بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Naam, tunaendelea leo na Sahihu al-Bukhari. Tumefika kwenye mlango wa tatu, babu umuri al-iman. Naam, tusomee ustazi wetu Umar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Allahumma ighfir lana li shaykhina lisami'ina lilhadirin ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah, babu umuri al-iman. Wa qawlu Allahi ta'ala, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون قد أفلح المؤمنون. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الإيمان.
Naam, barakallahu fik. Ndiyo hadithi ambayo tutasoma leo na mlango tutasoma leo insha Allah. Naam, katika huyu mlango tuna faida tumekusanya takriban 11 kama desturi yetu kwenye Fathul-Bārī ya Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Lakini kabla ya kuchukua sharh kupanua hadithi yenyewe kwa upana, itapendeza tuirejelee matnan wa maana, kimatni na kimaana. Imamu al-Bukhari kwenye mlango wa tatu anasema babu umuri al-imani, mlango wa vipengele vya imani au mlango wa vitu vya imani au mlango wa vitendo vya imani. Wa qauli llahi ta'ala, na Allah akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum, si wema kuelekeza nyuso zenu qibala almashriqi walmaghribi, upande wa mashariki na magharibi. Yani maana yake kana kwamba Allah anasema usizani wema tu ni kusali ukielekea qibla mashariki au magharibi. Walakinna albirra man amana billah, lakini wema ni yule ambaye atakayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, na akaamini malaika, wal kitabi, na akaamini kitabu, wan nabiyin, na akaamini manabii, wa ata almala ala hubbihi, na akatoa mali naye anaipenda, ukaitoa mali yako na wewe unaipenda. Dhawil qurba, ukawapa familia. Allah ameanzia familia, ukawapa mali yako familia yako, ndugu zako. Waliyatama, na mayatima, mayatima akawataja baada ya ndugu zako. Walmasakin, ukawapa na masikini, masikini wakaja baada ya mayatima na ndugu zako. Wabna sabil, na ukawapa wasafiri au mgeni, Yani kumpa mali mgeni naona ipenda. Wasailin, na wenye kuomba, ukawapa mali naona ipenda wenye kukuomba nayo mali ile. Wa fi riqabi, ukawapa mali watumwa, kuwaacha watumwa uhuru. Fakku raqaba, kama jinsi ilivyokuja kwenye Suratul Balad, kumwacha uhuru mtumwa. Wa aqama salata, na ukasimamisha sala. Yani manake ucha Mungu sio kusimamisha tu sala, ni kuchanga yoyote. Ndio maana mtu asishangae mwanzo wa aya imekuwa inaonyesha kwamba ucha Mungu sio kusali, mbona hapo inatajwa tena sala? Naam, maana yake ucha Mungu sio sala tu na kufanya mambo yengine. Wa ata zakata, na kutoa zaka. Walmufuna biahdihim idha ahadu. Ucha Mungu ni wale wenye kutimiza ahadi zao wanapotoa ahadi. Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i. Ucha Mungu ni mtu kusubiri kwenye magumu na kwenye madhara. Wa hina albas, na pindi unapoumia, pindi unapoingia kwenye mapambano inabidi usubirie. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli wenye kufanya hayo yote. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Suratul Baqara aya 177. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waaminifu. Suratul Mu'minun aya ya kwanza. Al-aya. Kisha Imam al-Bukhari rahimahullah akaleta hadithi akaishindikiza na mlolongo wa wapokezi mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Alichukua hadithi kwa Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi, na Abdullah akaichukua kwa Abu Amir al-Aqadi, naye akaichukua kwa Sulaiman bin Bilal, na Sulaiman akaichukua kwa Abdullah ibn Dinar, naye Abdullah ibn Dinar akaichukua kwa Abu Saleh Dhakwani Samman, naye huyu tabi'i akawa ameichukua kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume mwema, kwamba Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina vipengele 60 na ziada. Imani ni vipengele 60 na ziada, yani 60 na kuzidisha. 60 kwa lugha ya nyumbani, 60 na uchafu. Hiyo ndio imani. Maana yake kuna 60 na vipengele vya juu. Maana imani yote, vitendo vya imani vyote ni 60 na ziada. Wal haya'u shu'batun min al-iman, katika hivyo vipengele na haya, kusikia haya, kuona haya ni moja katika vipengele 60 vya imani. Hii ndio hadithi yetu matnan wa maana. Tumeileta kimatni, yani maana yake tumesoma mkiarabu. Ukisema matni tunasema tumesoma gisi ilivyo mkiarabu, wa maana, na tukaleta maana yake kwenye Kiswahili. Sasa hivi tunaingia kipindi cha kuipanua hadithi kwa kutumia kaida ya Waarabu, fi zawaya khabaya. Katika chochoroni kuna vitu vinakuwa vimejificha, ukiingiza mkono unaweza ukavifumbua. Na sisi acha tufanye kama tunaingiza mkono uchochoroni, tuone kama katika hii aya au hizi aya mbili na katika hii hadithi tunaweza tukachukua faida. Kama sisi nilivyotanguliza, tunaweza tukachukua faida 11 kwenye Fathul-Bārī, na bado zingine faida za nje nimeziona kwenye kitabu cha Umdatul Qari cha Imamu Abu Muhammad Al-Aini, na zenyewe ni faida nyeti. Ni nyingi kweli, lakini tutaweka kidole chetu kwa zile ambazo Allah atatuwafikisha kwa dakika zetu chache inshallah. Faida ya kwanza, Al-Imam al-Bukhari rahimahullah Aliandika babu umuri al-imani, babu umuri al-imani, mlango wa kuzungumzia vitu vya imani, yani vitendo vya imani. Pako riwaya badala ya kusema umur jamu ikasema amr, babu amri al-iman. Nasema Ibn Hajar al-Asqalani biifradi ala iradi al-jins, yani imeletwa umoja wakikusudia kubainisha vile vitendo. Ibn Hajar anasema walmuradu bayanu al-umur allati hiya al-iman wal-umur allati lil-iman. Malengo ya Imam al-Bukhari anataka kuonyesha vitendo gani ni imani, anataka kuonyesha vitendo ambavyo vyenyewe ni imani, na anataka kuonyesha vitendo ambavyo ni sababu ya imani. Anataka kuonyesha vitendo ambavyo ni imani na vitendo ambavyo ni sababu ya imani. Al-Imamu Abu Muhammad al-Aini rahimahullah kwenye Umdatul Qari hapa ametumia pumzi ndefu kuliko Ibn Hajar al-Asqalani, Allah warehemu wote. Anasema wal muradu bil umuri hiya al-iman lianna al-a'mala indahu hiya al-iman. Imam al-Bukhari amesema mlango wa kuzungumzia mambo ya imani, vitendo vya imani, anakusudia imani yenyewe, kwa sababu Imam al-Bukhari yeye rai yake na kauli yake tangia mwanzo wa mlango anaona kama vitendo ni katika imani. Fa'ala hadha al-idafatu fihi bayaniya. Kwa hiyo itafika na kuwa kuvitaja vitendo na imani na vitendo vyenyewe ndio imani, inafika na kuwa ni kuvishindikiza vitu kwa kubainisha. Hata katika lugha ya Kiswahili inakubalika hilo. Unaweza ukasema majina mawili ya kitu kimoja ukikusudia mtu mwenye kuelewa jina limoja maana yake, lingine atalielewa. Kama gisi hata Mwarabu utasikia nakwambia kadhibun wa mainun, kadhibun wa main, maana yake ni uongo na ni uzushi. Uzushi ndio uongo, lakini kwa nini amesema haya maneno yote mawili? Kwa sababu kama hukujua maana ya main, uzushi, basi ujue maana ya uongo, ufuna unajua maana kusudia kitu kimoja. Ndio maana hapa Imam Bukhari akasema umuri imani, maana yake anakusudia imani ndio vitendo. Akawa ameshinikiza ya maneno mawili ambayo maana yake ni moja, kwa njia ya kukubainishia na njia ya kukusisitizia, kwa sababu tuko kwenye mlango wa kubainisha kwamba vitendo vizuri vinaingia katika imani. Unaweza kutumia katika lugha jaa Muhammad al-Mustafa al-Mujtaba, amekuja Muhammad al-Mustafa ambaye amechaguliwa al-Mujtaba. Manake Mustafa na Mujtaba ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umeleta hizi sifa zote? Kwa kuzidi kubainisha. Hiyo ni faida amezidisha, manake aliweka wazi haya maneno ya Ibn Hajar Imamu Al-Aini. Na pia inaweza ikawa kwa maana ya vitendo ambavyo ni sababu ya imani. Anasema Imamu Ibn Abu Muhammad Al-Aini, wayajuzu an yakuna taqdir babu al-umuri allati lil-imani fi tahqiqi haqiqatihi wa takmili dhatihi, fa'ala hadha al-idafa bil-ma'na, al-idafatu bima'na al-lam. Anasema inaweza kuja kwa maana kwamba hivi vitendo vyenyewe sio imani, lakini vyenyewe vinahakikisha imani na vinaikamilisha imani. Kwa hiyo inafanya kuwa ni kushindikiza maneno kwa maana ya vitendo vya sababu ya imani, au imani iko na vitendo vinasababisha uwe na ile imani. Hiyo ni faida ya kwanza, tumemaliza haraka haraka. Imamu Abu Muhammad Al-Aini rahimahullah ameendelea na kuwekea wazi kwenye Umdatul Qari kwenye karatasi ya kwanza au karatasi ya 122 mujaladi wa kwanza, akasema Imamu al-Bukhari katika huu mlango alitaka kuambia kwamba naanza kukuzungumzia vitendo vya imani. Ndio maana baada ya hapa akaleta babu al-jihad min al-iman, mlango wa kuonyesha kama jihad ni katika imani. Babu salati min al-imani, mlango wa kuonyesha kama sala ni katika imani. Babu zakati min al-imani, mlango wa kuonyesha kama zaka ni katika imani. Wa arada bihadhihi al-abwab kulliha ar-radd ala al-murji'ah alqailina bi anna al-imana qaul bila amal. Imam al-Bukhari ameleta huyu mlango kuonyesha kama imani ni vitendo. Anataka kuwajibu, kuwaradi na kuwapiga kipondo na kuwaelekeza kundi katika kundi za uzushi, kundi la Murji'a. Wao wako na itakidi kwamba imani wana katika akida zao au wanaitakidi kwamba imani ni kauli, haingoji vitendo. Yani manake wewe tayari ukisha sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, inakutosha wewe, usijisumbue unaenda kusali, unaenda kutoa zaka ya nini? Anaendelea anasema Imamu Abu Muhammad al-Aini, wa tabyin ghaltatihim wa mukhalafatihim alkitab wa sunna. Imamu al-Bukhari milango yote ameileta kuja kukuonyesha kwamba kundi la Murji'a katika kundi za upotovu wako kwenye kosa, walikhalifu kitabu na sunna. Waqala al-Maziri, hii ni faida nyeti ambayo Ibn Hajar hakuileta, tunaichukua kwenye Umdatul Qari. Anasema Imamu al-Maziri, ikhtalafa an-nasu fi man asa Allah min ahli shahadatayn. Ama masala ni muhimu, tunaita yafahamike zaidi. Anasema Imamu al-Maziri, Allah mrehemu, watu anakusudia Waislamu wametofautiana kuhusu Muislamu mwenye kufanya maasi. Mtu alitoa shahada mbili lakini anafanya maasi, wametofautiana, huyu mtu anakuwa nani na hukumu yake kwa Mungu ni aje? Faqalat almurji'atu, kundi la kwanza katika kundi la bid'a almurji'a, wakasema la tadurru alma'siyatu ma'a aliman, ukiwa na imani maasi hayawezi kukuzuru. Almuhimu wewe na imani, maasi hayawezi kukuzuru eti kukuingiza motoni, hamna. Wewe cha muhimu tu wewe Muislamu, tu shahada mbili, ukitaka ufanye utataka utafanya, wewe ni mtu peponi. Hiyo ni kauli ya Murji'a. Waqalat alkhawarij, makhawarij wakaenda kinyume nao, wakasema tadhuruhu biha wa yakfuru biha, eti maasi yanamdhuru mtu hata awe na shahada mbili, hata awe na ni Muislamu waje, akifanya maasi yatamdhuru na ni kafiri kwayo. Ukiwa Muislamu ukanywa pombe wewe ni kafiri, ukiwa Muislamu ukaiba wewe kafiri, ukiwa Muislamu kazini kafiri. Ndio kisha wanasema Murji'a, ni kundi katika kundi za bid'a. Waqalat almu'tazila, na kundi lingine Mu'tazila likaja likasema yakhludu biha fa'ilu alkabirati wala yusafu bi annahu mu'minun wala kafir. Akifanya makosa mtu mwenye alitoa shahada mbili, akifanya makosa makubwa ajue kwamba ataikaa motoni milele, lakini hatutamuita ni mwaminifu wala ni kafiri. Lakini yusafu bi annahu fasiqun, lakini huyo tunamuita kama ni muovu tu, hatumuiti kama ni mwaminifu. Mtu akifanya maasi sio mwaminifu wala sio kafiri, lakini ni muovu. Waqalat al-ash'ariyya, wakasema kundi la Ash'ari likasema bal huwa mu'minun wa in udhib wala budda min dukhulihi aljanna. Muislamu ambaye atatoa shahada mbili akafanya maasi, huyo ni mwaminifu hata kama ataingia motoni kuadhibiwa, na ni lazima mwisho ataingia peponi. Muislamu ni lazima mwisho ataingia peponi atakiwa ni mfanya maasi aje. Hii ni kauli na ndio kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na hii ni dalili ya kuonyesha kama Ash'ari ndio kama kisa walivyosema ulama, ndio madhehebu ambayo yako karibu sana na Ahlus Sunna wal Jamaa, mpaka wengine wakahesabia kama ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini sahihi sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hii ni faida tutaka tuilete kutoka kwenye kitabu cha Umdatul Qari cha Abu Muhammad Al-Aini. Naam, faida ya pili. Faida ya pili, kwa kweli Ibn Hajar hakufasiri aya. Aya ni ndefu kwenye Suratul Baqara, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq, mpaka mwisho wa aya. Aya iko na mazuri mengi na faida nyingi, hakuzileta Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, lakini Imamu Abu Muhammad al-Aini amezileta, na naona hizi faida haitapendeza siku zileta, labda tukipata wakati mwisho wa darasa, na kama tukupata tutaziweka kwenye darasa lingine. Naam, kwa maana hiyo moja kwa moja tutafuta tunaingia kwenye faida upande wa hadithi. Anasema Ibn Hajar, wa qawli llahi ta'ala. Imam al-Bukhari anasema wa qawli llahi ta'ala laysa albir, na qawli ya Allah bil khafdi, kwa kasra. Ilikuwa saliwe wa qawlu Allah. Kwa nini imekuwa wa qawli llahi? Imewekwa kasra qawli llah. Ibn Hajar amesema tu hivyo inawekwa kasra, lakini hakubainisha kwa nini inaweka kasra. Ukirudi kwenye Umdatul Qari alikubainishia kwa nini imewekwa kasra. Anasema biljar atf ala al-umur, imewekwa kasra kwa sababu inakuwa ni imeshindikizwa na umur. Pale penye Imam al-Bukhari amesema babu umuri al-imani, yani kana kwamba anasema babu umuri al-imani qawlillah, yani hii qaul inaambatana na umur, imechukua kasra kwa sababu umur imechukua kasra. Hiyo ni faida ya kilugha ambayo hatutaikaa sana kwayo, japo Imamu Abu Muhammad al-Aini ameikokota kiasi fulani na akaizungumzia kwa uzuri zaidi. Sawa. Anaendelea Ibn Hajar anasema wa wajhu al-istidlal bihadhihi al-aya wa munasabatuha li hadith al-bab tadhhar min al-hadith alladhi rawahu Abd al-Razzaq wa ghayruhu min tariq Mujahid anna Aba Dharr sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن الإيمان فتلا عليه ليس البر إلى آخرها. Mtu anataka kusema sasa hii aya inaambatana vipi na mlango wa kuzungumzia vitendo vya imani? Anasema Ibn Hajar, utabainikiwa zaidi ukirudi kwenye hadithi hii kwenye asili yake, na ukirudilia hadithi yote kwenye Musannaf Abdurrazzaq. Hadithi ilikuwa ni hadithi ya Abu Dharr, alimuulizaga Mtume kuhusu imani. Abu Dharr alimfuataga Mtume akamuuliza kuhusu imani. Mtume akamwambia unataka ujue imani? Ndio Mtume akamsomea laisa albirra an tuwallu wujuhakum, imani sio kuelekea mashariki na magharibi, imani ni kumwamini Mungu na siku ya Kiyama na malaika, mpaka mwisho wa aya. Anasema Ibn Hajar, wa rijaluhu thiqat, na hadithi hiyo waliopokea ni wako sawa, wanakubalika. Wa inma lam yasuqhu almuallif li'annahu laysa ala shartihi. Imamu al-Bukhari hakuileta hadithi kuiweka hapa yote asili yake, kwa sababu hadithi kwa urefu wake pako wapokezi ambao si katika sharti za Imamu al-Bukhari, kwa sababu Imamu al-Bukhari ana sharti ngumu kusema aweke hadithi kwenye kitabu chake, na ndio maana kitabu cha Imamu al-Bukhari kikawa ni asahul kutub baada al-Qur'an, ni kitabu sahihi baada ya Qur'ani kuliko vitabu vyote. Lakini itapendeza tuilete Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika hii sehemu alileta hadithi kwa mkato sana, aliikata sana, na nimeirudilia hadithi yenyewe kwenye Umdatul Qari, imeletwa kwa urefu zaidi na iko na faida nyingi. Kumbe tuichukue ili tufaidike faida nyingi za hadithi yenyewe. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, kifungua Umdatul Qari mjallad wa kwanza karatasi ya 122, anasema anna rajulan sa'alahu 'anil iman faqara'a alayhi laysa bilbir, laysa bilbir. Alikuja mtu mmoja kwa Abu Dharr akamuuliza kuhusu imani. Abu Dharr akamsomea aya ya Allah kwenye Suratul Baqara aya ya 177 ambayo Imam al-Bukhari ameanzia kitabu chake laysa bilbirri, kwa kuweka b kwenye aya kwenye Qur'ani au kwenye qiraa cha Hafs an Asim hakuna ba'u, ni laysa albir, laysa albirra. Lakini bado qiraa amekizungumzia kwa uzuri Imam Abu Muhammad al-Aini cha kuweka bao laisa bilbir, yani mtu asizani kwamba labda tumesoma vibaya au pa kukosa ya chapa. Kisomo hicho kipo na tumesema faida za aya tutazileta siku nyingine. Almuhim, Abu Dharr radhiallahu anhu akamsomea hii aya. Faqala ar-rajul, ule jamaa akamwambia Abu Dharr, laisa anil birri sa'altuka, mimi nimkuuliza kuhusu imani, sikukuuliza kuhusu wema. Birri ni albir, ni wema. Sasa mimi nakuja nakuuliza kuhusu imani, wewe unaniletea aya ya kuzungumzia wema. Faqala Abu Dharr, Abu Dharr akamwambia jamaa, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam fasalahu kama sa'altani faqara'a alayhi kama qara'tu alayka. Jamaa, na mimi nimekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu akamuuliza kuhusu imani kama jinsi ulivyoniuliza. Mtume akamsomea hii aya kama jinsi mimi nilivyokusomea. Fa aba an yarda kama abaita an tarda, mtu ule hakuridhia jibu la Mtume kama jinsi wewe hukuridhia jibu langu. Faqal udnu minni, Mtume akamwambia yule jamaa, ni jongele, njoo njoo. Fadana minhu faqala almu'minu alladhi ya'malu hasanatan fatasurruhu wa yarju thawabah, akamwambia sikiliza, mwaminifu wa kweli ni yule ambaye anafanya jambo lizuri linamfurahisha na anataraji thawabu zake, ndio mwaminifu wa kweli. Mwaminifu wa kweli ni yule ambaye akifanya kitu kizuri anafurahi, leo nimesali sala ya faradh, sala ya sunna, leo nimesoma Qur'ani, leo nimefanya adhkar, nyiradi, anafurahi. Nimeswaumu saumu ya sunna, saumu ya Ramadhani, anafurahi, Allah nipe thawabu zake. Huyo ndio mwaminifu. Wa in amala sayi'atan tasu'uhu wa yakhafu aqibataha, mwaminifu wa kweli ni yule ambaye akitereza akafanya jambo libaya anachukia, kilikumbuka anachukia na anakuwa anaogopa ili jambo Mungu akiniadhibu kwalo itakuwa ni matatizo. Hiyo ndo hadithi kwa urefu imeletwa kule kwenye Umdatul Qari. Naam, hiyo ni faida ya pili. Tukiitimiza faida ya pili hii kwenye Fathul-Bārī, tukirudi kwenye chapa yangu ya Darul Muayyad mujalad wa kwanza karatasi 528, anasema wa wajhuhu anna al-ayata hasarat at-taqwa ala ashabi hadhihi as-sifat wal muradu almuttaquna min ash-shirki wal a'malu sayyi'ah. Kwa nini Imam al-Bukhari ameileta hii aya? Anataka kuonyesha kwamba hii aya ndio ina support ya kuonyesha kwamba imani ni vitendo, kwa sababu aya imezungumzia uchamungu, mchamungu, ikamuonyesha mchamungu ni katika hizi sifa ambazo zimetajwa kwenye aya, na malengo ya aya ni kuonyesha wachamungu ambao wako mbali na shiriki, mina shiriki almuttaquna mina shirki, wenye kujikinga na shiriki, wal a'mal as-sayyi'a, na wenye kujikinga na vitendo vibaya. Fa idha fa'alu wa taraku fahumul mu'minuna alkamiluna. Kwa hiyo watu muradi wa aya, utakapofanya haya ambayo aya imekuelekeza kwenye Suratul Baqara aya 117, aya 177, wewe uko mwaminifu wa ukweli, umekamilika. والجامع بين الآية والحديث أن الأعمال مع انضمامها إلى التصديق داخلة في مسمى البر كما هي داخلة في مسمى الإيمان. Manake kuanisha aya na hadithi ambayo imekuja chini tutaileta baadaye, ni kwamba nataka kuonyesha kwamba mtu akiona hivi vitendo hivi ambavyo vimetajwa kwenye aya akawa na shahada akamsadikisha Allah, basi huyo anakuwa ni mtu mwema kama jinsi anavyokuwa ni mtu mwenye imani. Fa in qila laysa fil matni dhikri at-tasdiq, laysa fil matni dhikru at-tasdiq, wajiba bi annahu thabitun fi asli hadha al-hadith kama akhrajahu Muslim wa ghayruhu. Mtu akasema lakini sasa mnasema kwamba mtu akifanya hivi vitendo anakuwa mwaminifu. Bwana, kwenye hii hadithi hapakutajwa shahada, hapakutajwa kuamini, kwa sababu haukubaliwi vitendo vyako katika Uislamu mpaka uanze na ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Sasa mtu akasema hapa tumeona kwenye hadithi hii katika Bukhari inasema kwamba imani ni vipengele 60 Na ziada, ni vipengele 60 na ziada. Lakini shahada ikutajwa inaonesha hii hadithi kama kumbe mtu akitoa sadaka basi huyo mtu angoje kutoa shahada. Kumbe sasa Mkristo ambaye anatoa sadaka anapata thawabu zake na yeye ni mtu wa peponi. Ndio kisa hadithi inaonesha. Tunakujibu tunakwambia hapana, hii hadithi ukirudilia kwenye upokezi wake kwenye Sahihi Muslim imetaja kwanza lazima mtu aanze na shahada. Walmusannifu yukthiru alistidlal bima ishtamala alayhi almatn alladhi yadhkuru aslahu wa lam yasuqhu tamman. Na Imam al-Bukhari huwa ana tabia kama hiyo, mara nyingi analeta hadithi anaikata, haileti, haitimizi, analeta sehemu ambayo alikuwa anaikusudia. Na ndio maana sisi watu tunashauri mara nyingi mashehe na maustadhi na maimamu wanapotaka kutoa fatwa ya hadithi, inabidi hadithi uirudilie kwenye asli. Unaweza kutana kuna upungufu fulani umefanywa katika kuinukulu ile hadithi. Tena upungufu unaweza kuwa ni ruhusa, unaruhusiwa kwa yule mwenye kitabu, lakini kwa wewe mwenye kunukulu unatoa fatwa inaweza kuwa ni dosari kubwa, kama ni dosari kubwa. Na ile nakumbuka nilikuwa nafanya debate na mtu mmoja akaleta hadithi kwenye Al-Muhalla ibn Hazm. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wakati wake palikuwa walizini, wanaume na mwanamke wamezini wakabebeshana mimba. Umar ibn Khattab akafanya juhudi ya kuwafungisha ndoa. Ndio kisa hadithi ilivyo kwenye Muhalla bin Hazm. Lakini ukirudia hadithi kwenye asili yake utakutana Umar amengoja azae yule mwanamke ndo akamwambia waoane. Lakini sasa ukiona kwenye kitabu cha Muhalla utaona kumbe hadithi au hichi kisa cha Umar kinaonyesha kwamba inajuzu kumuoa mwanamke na mimba. Kumbe sasa kurudilia kwenye asli ya hadithi kuna umuhimu sana ili ujue masala kwa urefu. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, ukitizama kwenye Sahih Bukhari baada ya kuleta aya katika sura al-Baqara anasema qad aflaha almu'minun, dhakarahu bila adati atf walhadhfu jaizun. Imam al-Bukhari kazungumza aya bila ya kuiletea ishara ya kuonesha kwamba ni mazungumzo yengine. Hakuleta herufi ya atf ya kuonesha kwamba hii ni aya nyingine. Alishinikiza mtu mwenye kitazama haraka haraka sasa kasani kwamba hii aya inaingia kwenye aya ya suratul Baqara. Lakini anakwambia Ibn Hajar wal hadhfu jaizun, eti kuvuta herufi za atf, herufi za kuonyesha kama maneno ni yengine inakubalika. Wa taqdiru, na maneno ya Bukhari amevuta ni kama kana kwamba kusema wa qaulillah, mwanzo asema wa qaulillah laysa albir, mwisho wa aya wa qaulillah qad aflaha almu'minun, akavuta hiyo qaulillah kwa sababu inajuzu kwenye lugha kuvuta baadhi ya maneno. Na ukitizama kwenye baadhi ya riwaya ipo hiyo wa qaulillah. Naam. Hapa kidogo pako ugomvi mkubwa sana baina ya Imamu Abu Muhammad al-Aini na Imamu Ibn Hajar. Hakuridhia hii kauli ya Ibn Hajar Imam Abu Muhammad al-Aini, lakini haina faida sana katika darasa letu hayo, huo mkutano wao. Tuendelee. Faida ya tatu inaendelea, anasema Ibn Hajar anasema wa kaanna al-muallif ashara ila imkani addi ash-shu'ab min hataini al-ayataini wa shibhihima, kana kwamba Imam al-Bukhari anataka kuonyesha kwamba inawezekana vipengele vya imani tukavisabia katika hizi aya mbili. Yani imani iko na vitu vyake, iko na vipengele vingi, imani iko na vitendo vingi. Miongoni mwa hivyo vitendo, chukua hizi aya mbili. Hii aya Suratul Baqara aya 177 na fungua kwenye Suratul Mu'minun aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Inazungumzia vipengele vya imani. Yaani ukitaka kuwa mwaminifu ni hivyo vipengele vya hizi sura mbili na hizi aya mbili. Kana kwamba Allah anasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waaminifu ambao kuna vitendo vifuatavyo: alladhina hum fi salatihim khashi'un, kwanza wanakuwa na unyenyekevu kwenye swala. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, pia kwenye upuuzi wanakuwa na utupilia, hawautazami. Walladhina hum lizakati fa'ilun, zaka wanaitoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanahifadhi tupu zao.
Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, ni wale ambao wanahifadhi amana na ahadi zao. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na sala zao wanazihifadhi, mpaka kwenye aya 9 takriban. Hayo ndio vitendo vya imani. Ukichanga hivi vitendo na vile vya Suratul Baqara ndio imani hiyo. Kana kwamba Imam al-Bukhari akwambia unaweza kuhesabia vitendo vya imani ukitaka kuvijua. Mtume anasema viko 60 na ziada. Ukitaka kuanza kuvijua, anza kupitia hizi aya, utaona idadi miongoni mwa idadi hizo. Wa min thumma dhakara Ibn Hibban annahu adda kulla ta'atin addaha Allah ta'ala fi kitabihi min al-iman, wa kulla ta'atin addaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-iman, wa hadhafa al-mukarrar fabalaghat 77. Imam Ibn Hibban al-Busti anakwambia amekaga chini akaisabu vitendo vizuri ambavyo Allah amevisabia kwenye Qur'ani na akaisabia kwenye hadithi vitendo vizuri ambavyo Mtume swalla salam amehamasisha kwenye hadithi zote au nyingi, akakutana havizidi 77 ukivichanga vyote havizidi 77, havizidi 77. Subhanallah, nilikuwa nasoma kisa hichi cha Imamu Ibn Hibban nikashangaa, nikasema wallahi ulama umri wao wote waliumalizia kwenye vitabu, Allah warehemu. Yani mtu unaikaa unasabia kuanzia mwanzo wa Alhamd mpaka kwenye Suratul Nas, unatazama ni vitendo gani Allah tabaraka taala alihamasisha watu wavifanye, na unavisabia, unavinukulu, unaviweka pembeni. Watu leo hawana hata wakati wa kusoma Qur'ani, wewe unasabia vitendo kwanza vyenye Mungu alivyohamasisha vizuri. Subhanallah. Kisha unaenda kwenye hadithi, katika hadithi na hadithi za Mtume unazipitia, maana unapitia Sahih Bukhari, unapitia Sahih Muslim, unapitia subhanallah, uko unatizama vitendo ambavyo Mtume amehamasisha vya kheri uvinukulu. Hao ulama wallahi walimaliza wakati wao mwingi wa kwenye vitabu vya ilmu. Turudilie kwenye Umdatul Qari tuone kisa cha Ibn Hibban vipi amekaa anapoteza wakati wake, yuko anahesabia kwenye Qur'ani nzima na kwenye ahadithi nyingi vitendo ambavyo ni vizuri vimehamasishwa. Je, vinawafikiana hii idadi Mtume ameitaja au vinazidi au vinapunguka? Anasema Imamu al-Aini kwenye Umdatul Qari mujallad wa kwanza karatasi ya 127 anasema qala al-Imam Abu Hatim ibn Hibban, anasema Imamu Abu Hatim ibn Hibban katika kitabu chake amekiita Wasfu al-Imani wa Shu'abihi, Wasfu al-Iman wa Shu'abihi. Tatabba'tu ma'na hadha al-hadithi mudda, nimekaa muda mrefu niko nafuatilia maana ya hadithi eti imani ina vipengele 60 na ziada au 70 na ziada. Wa'adadtu at-ta'ati fa idha hiya tazidu ala hadha al-adad shay'an kathira, nikaisabia vitendo vyote vizuri vilivyohamasishwa nikakutana ni vingi kuliko idadi Mtume aliyotaja kwenye hadithi. Faraja'tu ila sunan, nikarejelea hadithi. Fa'adadtu kulla ta'atin addadaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-iman fa idha hiya tanqusu ala al-bid'i wa 70. Nikarudia kwenye hadithi nitizame vitendo vyote ambavyo Mtume amehamasisha kama ni imani au alihamasisha vitendo vizuri watu wavifanye, nikakutana viko chini ya 70 na ziada. Faraja'tu ila kitabillahi ta'ala, nikarudia kwenye Qur'an. Fa'adadtu kulla ta'atin addaha Allahu min al-iman fa idha hiya tanqusu 'an al-bid'i wa 70. Manake Imamu Abu Hatim Ibn Hibban ametizama vitendo vyote kwenye Qur'an na kwenye Sunna. Alitizama vitendo vyote vizuri kwenye Qur'an, vitendo vyote vizuri kwenye Qur'an, akakutana vinazidi 70 na ziada. Akarudia kwenye hadithi, akatizama vitendo tu vizuri vyote, akakutana viko chini ya 70. Sasa akasema acha nitizame njia nyingine, nitizame vitendo ambavyo Allah amevisifia kama ni katika imani kwenye Qur'ani tu, nikakutana viko chini ya 70 na ziada. Anasema nikarejelea tena, nikachukua vile vitendo vya sunna ambavyo viko chini ya idadi 70 na ziada, na vile vitendo ambavyo Allah amevisifia kwenye Qur'ani katika imani, nikakutana viko chini ya 70. Fadhamamtu ila alkitabi sunan, fadhamamtu ila alkitab as-sunan wa asqattu al-ad fa idha kullu shay'in addahu Allahu wa rasuluhu alayhi salam min al-iman bid'un wa sab'un la yazidu alayha wa la yanqus. Faidatun jalila wallahi, faida nzuri. Anasema nilipoikaa nikafanya ubahthi ya kutizama vitendo vyote ambavyo Allah amesema ni katika imani kwenye Qur'an na vitendo ambavyo Mtume amehamasisha watu wavifanye, nikavichanga vyote, nikakutana vyote vinafikia 70 na ziada, 70 na ziada, kama jinsi Mtume alivyovisifia kwenye hadithi. Hiyo ni faida nyeti kabisa. Faida ya pili. Faida ya tatu, hadithi yetu ambayo tuko nayo kaichukua kutoka kwa Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari kaichukua kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wa majmu'u ma akhrajahu lahu al-Bukhari min al-mutun al-mustaqilla 400 hadith wa 46 hadithan ala at-tahrir. Hadithi ambazo Imamu al-Bukhari ameandika kutoka kwa Bukhari, Imamu al-Bukhari ameandika kutoka kwa Abu Huraira kwenye kitabu chake sahihi, hadithi ambazo ni zimetoka kwa Abu Huraira ambazo Imamu al-Bukhari ameandika kwenye kitabu chake, hadithi zenye kujitosheleza ni hadithi 446. Hadithi 446. Kisha amezidisha faida Imamu Abu Muhammad al-Aini akasema na hadithi zote ambazo zilipokelewa kwa Bukhari, kwa Abu Huraira. Manake Abu Huraira ndio swahaba wa kwanza na hadithi kuliko maswahaba wote ijma'an, wamekubaliana ulama wote kwamba Abu Huraira anawashinda wote maswahaba. Kisha Imamu Al-Aini akataja ni hadithi ngapi ambazo Abu Huraira amepokea. Subhanallah, yani ulama wamepoteza wakati mpaka kujua ni hadithi ngapi Abu Huraira amepokea. Akazifikisha hadithi 5374. Abu Huraira alipokea hadithi zote, alipokeaga hadithi 5374. Ya subhanallah, Allah ameridhie Abu Huraira kwa kweli alipoteza wakati wake, anatunukulia durar athamina, anatunukulia lulu diama zenye thamani kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Imamu Ibn Hajar Asqalani anaendelea anasema waqad ikhtulifa fi ismihi ikhtilafan kathira. Abu Huraira hii ni kunya, baba paka kwa Kiswahili, baba paka. Jina lake nani? Kwa sababu mtu anaweza kaitwa baba fulani, lakini lazima awe na jina lake. Sasa jina la Abu Huraira ni jina gani? Wametofautiana ulama kuhusu jina la Abu Huraira, tofauti kubwa. Qala Ibn Abd al-Barr lam yukhtalaf fi ismin fi al-jahiliyya wal-islam mithl ma ikhtulifa fi ismihi ikhtulifa fihi ala 20 qawla. Hakuna jina la mtu yoyote kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu waliwahi kutofautiana tofauti kubwa kama jina la Abu Huraira. Wametofautiana kauli 20. Anasema Ibn Hajar, qultu wasarada Ibn al-Jawzi fi at-talqih minha 18. Ibn Jawzi kwenye talqih akaleta majina 18 wametofautiana jina la Abu Huraira ni nani? Majina 18. Watu wanasema ni hili, ni hili, ni hili, ni hili. Watu wanasema ni Abdurrahman, wengine Abdullah, wengine ni Uthman, wengine wengine na wengine. Subhanallah. Na hii inatupa faida ya kuonesha kwamba kukimbilia kuandika tarjuma, kukimbilia kuandika historia ya mtu angaliki hai, kuna ubora sana. Au wale watu ambao wameishi nayo kuna ubora sana, kwa sababu umri unapoenda mrefu watu wanakuja wanabadilisha kwenye sira na historia ya mtu. Kwa hiyo tunahabith na tunahamasisha watu jitahidini, tulab ilm, kuandika sira za ulama na historia za ulama, hasa hasa ambao tumeishi nao, ili watakaokuja nyuma yetu wajukuu na wajukuruza wajue huyu mtu uhakika wake ni huyu. Ibn Taymiyyah rahimahullah mfano hai. Ibn Taymiyyah kwenye sira zake pako ikhtilafu wa tirabun shadida, kuna watu wanamsifia, kuna watu wanamnaqis kwenye haki yake, wanamtukana, lakini ulama yani manake wamechukua wale ambao wameishi naye ndio wakategemea yale ambayo wameyasema, tena wale ambao walikuwa wana ugomvi nao kama kina Imamu Dhahabi, wakina Imamu Ibn Kathir. Unaona, kwa hiyo mtu mwenye anamwandika mtu tarehe na yeye aliishi naye na hakuwa na ugomvi naye na uhasama naye na husda naye, huyo mara nyingi ndio anakuwa anaandika vitu vya ukweli. So, Abu Huraira wametofautiana jina lake nani? Kwani ni kwa sababu hawakuandika tarehe yake kile kipindi. Waqala an-Nawawi, asema Imam Nawawi, tablughu akthara min 30 qawla.
Bali sio kauli tu 20 kama kisa alivyosema Ibn Abdul Barr, bali zinafika kauli 30. Jina lake watu wameita majina 30 ya Abu Huraira. Subhanallah, unaona kama jina ni jambo la kawaida, mtu anaweza kuwa na jina ni jambo la kawaida, lakini ulama hawaliachi. Qultu, anasema Ibn Hajar, waqad jama'tuha fi tarjumatihi fi tahdhib at-tahdhib falam tablugh dhalik. Anasema nimejitahidi kwenye kitabu changu Tahdhibu Tahdhib nikakusanya majina ya Abu Huraira yote ambayo inasema kwamba ni ya kwake, hayakufika 30 kama jinsi alivyo itaqidi alivyonena Imamu An-Nawawi. Walakinna kalama ash-Sheikh mahmul ala ikhtilafi fi ismihi wa fi ismi abihi ma'an. Subhanallah. Hii ni katika faida ya Imamu Ibn Hajar ambayo haipatikanagi mara nyingi isipokuwa kwenye vitabu vyake. Maanake haachagi kauli hivi hivi mpaka aichunguze, apoteze wakati wake. Allah mrehemu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Anasema nimekaa kwenye Tahdhibu Tahdhib kitabu changu hicho, nikajitahidi nihesabu majina Abu Huraira nione kwamba yatafika 30, hayakufika 30. Maanake Ibn Hajar hataki kumpinga Imamu Nawawi, hawa ulama wana heshima. Anasema huenda Imamu Nawawi walakin kalama Sheikh, sikiliza adabu ya ulama. Subhanallah. Lakini leo tunatukanana sisi kwa sisi, mashehe wanatukanana, haipendezi kutukanana mbele za maamuma. Baba na mama wakigombana mbele ya watoto, mnaangusha haiba yenu, heshima yenu kwa watoto. Kesho mtoto atakupiga akiona baba anampiga mama mbele yake, kesho atakupiga na wewe baba kwa sababu umempiga mama. Kwa na ulama mtakapo rushiana vijembe mbele ya maamuma, maamuma na wenyewe atakurushiana vijembe kwa sababu nyinyi wenyewe hamuheshimiani. Kwa hiyo tujitahidi sana tuna ataadub ma'al ulama, hata katika alim akikosea tuna adabu katika kumkosoa. Anasema au tumtafutie mahraj, yani ukiona mtu alikosea jitahidi utafute yani njia ambayo atakuwa hakukosea, na ndio hapa anafanya hivyo Ibn Hajar. Walakinna kalama Sheikh mahmul ala ikhtilafi fi ismihi wa fi ismi abihi ma'an. Huenda Imamu Nawawi aliposema kwamba pako ikhtilafu zaidi ya kauli 30 au kwenye walitofautiana majina 30 kwenye jina ya Abu Huraira, huenda alikusudia jina lake na jina la baba. Maana ukisabia jina ikhtilafu na tofauti kuhusu jina la baba yake na Abu Huraira na tofauti ya jina lake, utafika majina takriban 30. Subhanallah, faida nyeti kwa kweli. Kisha hapa katika hii sehemu Imamu Abu Muhammad al-Aini kaongeza faida kubwa kweli wallahi. Na hii faida tulikuwa tunaisikia zamani, tumeiona kwenye kitabu cha Abu Muhammad al-Aini. Anasema kwa nini walimuitaga baba paka? Inasemwa kwamba alikuwa na paka anapenda kuichezesha, akaitwa kwa hiyo paka, akaitwa kwa jina la baba paka. Ya subhanallah. Na wengine wanasema kwamba alikuwa akapaka kake anakaweka kwenye mfuko wake. Alikuwa akapaka kake anakaweka kwenye mfuko wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonaga, akamuona na kale kapaka, akafika akamuita kwa jina la kwa kunia ya kale kapaka, akamwambia anta Abu Huraira, wewe ni baba paka. Na wengine wanasema mwenye alimuitaga hilo jina ni baba yake, ni baba yake. Kisha Abu Huraira hakuoa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaa anatafuta ilmu mpaka anajisifia mwenyewe, anasema nashatu yatima, nimeishi sina baba, yatima. Wahajartu miskina, nikahama kwenda Madina kutafuta ilmu, niko maskini. Wa kuntu ajiran libusra binti Ghazawani khadiman laha, nimekuwa ni mfanyakazi mtumishi. Ya subhanallah, sikiliza hili neno anasema Imamu Al-Aini kwenye Umdatul Qari mujallad wa kwanza karatasi ya 124, anasema nimekuwa mtumishi wa mwanamke mmoja anaitwa Busra. Fazawajaniha Allahu ta'ala, Allah akaniruzuku nikamuoa bosi wangu. Subhanallah. Falhamdulillahi alladhi ja'ala ad-dina qawama wa ja'ala Aba Hurairata imama. Anamalizia na shukuru sana, shukrani zinamstahiki Allah ambaye amejalia dini imetimia na akamjalia Abu Huraira akawa imam baada ya kuwa alikuwa ni maskini yatima hatazamwi. Kwa hiyo hawa ni wanawake wa cha Mungu. Wanawake wa cha Mungu hawaolewi kwa sababu ya pesa, hawaolewi kwa sababu ya utukufu, ya umashuhuri.
Wanafata mtu ambaye atamsaidia kumwelekeza kwenye akhira yake. Mpaka Abu Huraira anasema kuntu ar'a ghanaman, nilikuwa mchungaji wa mbuzi. Wa kana li hirra saghira al'abu biha fakanuni biha, nilikuwa na kapaka kadogo nakachezesha, wakaniita kwa jina la kapaka. Almuhim, Imamu Al-Aini amezungumza maneno marefu sana kuhusu Abu Huraira, yasituchukulie muda, hicho kiwango kinatosha inshallah. Faida ya tano kwenye hadithi inasemwa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Bid'un, imani ni vipengele au ni vitendo 70 na ziada. Kuna kafaida hapa kaziada, ziada kwenye Kiarabu tunaita bid'un. Kuna kafaida hapa tukazungumzie, kanaambatana na mambo ya lugha sana. Watu wa lugha wenye kupenda lugha watenge masikio. Bikasri awalihi, Ibn Hajar anasema bid'un unaweka kasra mwanzo wake, bid'u, hapana budhu. Wa haka al-fathu lughatan au wa hukiya al-fathu lughatan. Na kuna lugha unaweza ukaweka fatha bad'u badala ya bid'u ukasema bad'u, inajuzu. Watu ambao wanakuwa na haraka ya kukosoa kosoa watu kilugha wasikilize vizuri hivyo. Haya, ulama wakatofautiana sasa. Sasa hii bid'u inakusudiwa ni ngapi? Tukisema 70 na ziada, 60 na ziada, hata mkiswahili 60 na ziada, 60 na kuzidi, wanakuwa kusudia nini? Hii ziada wanakuwa kusudia ngapi? 2, 3, 7, 5. Kwa hiyo Mtume swalla salam alisema kama imani ni 60 na ziada, alikuwa kusudia 67. Alikuwa kusudia 60 na ngapi? 77. Alikuwa kusudia ngapi? Na wewe usisahau kwamba Ibn Hibban amekwambia kwamba ni vipengele 77 havizidi havipungui, au ni vitendo 77 havizidi havipungui. Kwa hiyo ulama kuna tofauti kwenye lugha. Hii bid'un, hii ziada ni ngapi? Anasema Ibn Hajar, wa huwa adadun mubhamun muqayyadun bima baina 3 ila 9 kama jazama bihi al-Qazzaz. Imamu al-Qazzaz anasema kwamba hii ziada maksudi kwenye lugha wanakuwa kusudia idadi baina ya 3 mpaka kwenye 9. Baina ya 3 mpaka kwenye 9. Kwa hiyo ukisema 70 na ziada, maana yake ni 73 au 74 au na 5 au na 6 au na 7 au na 8 au na 9. Hiyo ni kauli ya Imamu al-Qazzaz. Haiwezi kuwa ni 71 au 72 kwa kauli ya Qazzaz. Waqala Ibn Sayyiduh ila al-ashr. Wengine akasema hapana, sio mpaka kwenye 9, ni mpaka kwenye 10. Waqila min wahidin ila 9, na wengine wakasema ni kuanzia kwenye 1 mpaka kwenye 9. Waqila min 2 ila 10, wengine wakasema ni kuanzia kwenye 2 mpaka kwenye 10. Waqila min 4 ila 9, wengine wakasema hapana, inaanzia kwenye 4 mpaka kwenye 9. Wa an Khalil al-bid'u as-sab'u, na Imamu al-Khalil anakuambia bid'u mara nyingi Waarabu wanakusudia 7. Ukisikia Waarabu wanakuambia 20 na ziada, wanakusudia 27, 30 na ziada na 7. Kwa hiyo hapa Mtume amesema 60 na ziada, maana yake akusudia 67. Hiyo ni kauli ya al-Khalil. ويرجح ما قاله القزاز ما اتفق عليه المفسرون في قوله تعالى فلبث في السجن بضع سنين. Ibn Hajar anasema huenda kauli ya Imam al-Qazzaz ndio sahihi ya kusema kwamba bidhu ni kuanzia 3 mpaka kwenye 9, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesifia kifungo cha Yusufu nabii alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam kwenye jela, akasema falabitha, akavaa akaishi jela bid'a sinin, miaka ya ziada, ziada ya miaka. Na Yusuf ameishi miaka mingapi? Wamekubaliana watu wa tafsiri wote kama Yusuf aliishi jela miaka 7. Kwa hiyo inafika naenda kwenye kauli ya Qazzaz au kauli ya Khalil, anasema ni 7, na kauli ya Qazzaz ameingiza 7. Qazzaz ameingiza 7. Anaendelea faida ya kilugha, anasema wama rawahu Tirmidhi bisanadin sahih anna Quraishan qalu dhalika li Abi Bakr. Amepokea Tirmidhi kwa upokezi mzuri kwamba wa Quraish walimwambia hivyo Abu Bakr. Wakadha rawahu at-Tabari marfu'an wa naqala as-Saghani fi al-Ubab annahu khasun bima duna al-ashara wa bima duna al-20.
Imam Swaghani anasema hii bid'a haitumiwi isipokuwa kwenye 10 na ziada au 20, yani 10 na ziada na chini ya 20. Fa idha jawaza al-20 imtana, haijuzu utumie hii ziada kwenye idadi ya zaidi ya 20. Usiseme 20 na ziada, 30 na ziada, sema tu 10 na ziada au moja na ziada, maana idadi ya chini. Unaona, yani kuanzia kwenye 3 mpaka kwenye 9 kuendelea mpaka kwenye 20 ndio mwisho. Wa ajazahu Abu Zaid. Ama masala ameyaweka kidogo wazi zaidi Imamu Abul Aini akasema hiyo kauli si sahihi, bali Waarabu wametumia zaidi ya hapo. Faida nyingine ya kilugha, yuqalu bid'atun wa 20 rajula wa bid'un wa 20 imra'a. Pia na yenyewe inawekwa kama vile vile idadi jinsi ilivyo kwenye Kiarabu. Ikiwa ni watu 20 wanaume utasema bid'atun wa 20, utaweka te ya kike. Na ikiwa ni wanawake utatoa ile te, utasema bid'un wa 20 imra'a, kama jinsi ilivyo kwenye Kiarabu. Ikiwa ni wanawake wanatumia idadi za kiume, na ikiwa ni wanaume wanatumia idadi za kike, basi ndio hivyo itatumiwa kwenye hii bid'u. Waqala al-Farra huwa khasun bil asharati ila 90. Anasema al-Farra hii bid'u inaweza kutumiwa kwenye idadi za 10 10 tu. Unaweza kuitumia 10 na ziada, 20 na ziada, 30 na ziada mpaka kwenye 90. Wala yuqalu bid'un wa mi'a wala bid'un wa alf. Haijuzu kuseme 100 na ziada au 1000 na ziada kwenye Kiarabu haijuzu, japokuwa kwenye Kiswahili inajuzu. Wa waqa'a fi ba'd riwayati bid'atun bitta'i at-ta'nith wa yahtaju ila ta'wilin. Ukichunguza kwenye hadithi yetu utakutana shu'ba ni kiume, shu'ba ni kike kwenye lugha ya Kiarabu. Mtume anasema bid'un wa sab'una shu'ba. Aliweka hii bid'u kwenye kiume kwa sababu shu'ba ni kike. Lakini pako upokezi, pako baadhi ya upokezi Mtume aliweka tao bid'atun wa sab'una shu'ba. Ibn Hajar al-Asqalani anasema hiyo inahitaji kufasiriwa. Nimerudi kwa Imamu Abu Muhammad al-Aini nikaona amefasiri kwa nini Mtume au hiyo riwaya ya kuweka bid'atun, kuweka tao inakubalika, si kosa kinahwi, si kosa kilugha, pako njia ya kuifasiri. Unaweza kusema al-imanu bid'atun wa sittuna naw'an. Hapa maksudi ni naw'an, inafika nakubali ile bid'a kuwekwa tao. Hiyo ni faida ya kilugha ya tano. Faida ya sita. Hii faida ya sita na yenyewe ni nzuri kwa kweli. Tukitizama upokezi tutakutana una mgongano. Ukitazama kwenye Sahihi Bukhari Mtume amesema imani ni vitendo 60 na ziada. Lakini ukirudi kwenye Sahihi Muslim utakutana hadithi inasema 70 na ziada. Hapa kuna mgongano wa maneno. Je, au Mtume hakuwa anakusudia idadi, hakuwa anakusudia tu kuonyesha kama ni nyingi, kwa sababu Mwarabu akitaka kuonyesha vitu ni vingi anasemaga 70. Hata kwenye Kiswahili hii lugha ipo ya kuzidisha, inataka mubalagha, kuzidisha. Kwenye Kiswahili ipo, inatumiwa sana, inajuzu, sio uongo. Nishakwambia mara elfu hutaki kunisikia. Unasikia mama anamwambia mtoto, nishakwambia mara elfu hutaki kusikia. Hajamwambia mara elfu, lakini nataka kuonyesha shamwambia mara nyingi. Na hata Allah tabaraka taala ameitumia kwenye Qur'ani, akasema walio kadhibisha aya za Allah wastakbaru, na wakazifanyia kibri, la tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawatafunguliwa milango ya mbingu wala hawataingia peponi labda mpaka ngamia ipite kwenye tundu la sindano. Haiwezekani. Mungu alikuwa anakusudia kuonyesha haiwezekani kabisa. Hakuwa anaonyesha kama itapimwa ngamia ipite kwenye tundu la sindano. Na Mtume akaitumia hii ziada au kuzidisha, inaitwa mubalagha, akatumia kwenye baadhi ya maneno akasema Waislamu mtafuata nyayo za makafiri mpaka wakiingia kwenye tundu la kenge na nyinyi mtaingia. Mtume hakuwa anakusudia kama patakuja makafiri waingie kwenye tundu la kenge. Alikuwa anakusudia kama mtawafuata kwenye kila kadogo. Kwa hapo Mtume alitumia lugha ya ziada. Hapo imeshafahamika. Sasa kwenye hadithi mpaka Mtume aseme kama imani ni vitendo 60 Na saba, 60 na ziada au 70 na ziada. Alikuwa kusudia idadi hii kweli kama jinsi alivyochoka Ibn Hibban akavisabia, au anakuwa kusudia tu kuonyesha ni vingi? Kuna baadhi ya ulama ndio kauli yao, wanaona kama mtume alikuwa hakusudii idadi, ndio maana kwenye Sahihi Bukhari imekuja 60, kwenye Sahihi Muslim ikaja 70. Lakini Ibn Hajar al-Asqalani kuna kalamu nzuri ameandika hapa, akasema lam takhtalifi turuqu an Abi Amir shaykh shaykh al-muallif fi dhalik, njia zote za Bukhari hazikutofautiana kutoka kwa Abi Amir ambaye ni shehe wa shehe wa Bukhari kwamba ni vipengele 60 na ziada. Sawa na Yahya al-Himmani, na yeye akamfata mpokezi huyo shekhe wa shekhe wa Bukhari kutoka kwa Suleiman Bilali ibn Bilali. وأخرجه أبو عوانة من طريق بشر بن عمرو عن سليمان بن بلال فقال بضع وستون أو بضع وسبعون. وكذا وقع التردد في رواية مسلم من طريق سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار. Anasema pako upokezi wa kuonesha kwamba mpokezi hakuhifadhi vizuri. Anasema Mtume amesema imani ni 60 na ziada au 70 na ziada. Na hivyo kwenye Sahihi Muslim pako yani ya kuonesha kwamba hakuhifadhi vizuri au shaka anashakia. Pia hata ashabu sunan thalatha walipokea hadithi kwa matamshi bid'un wa sab'una min ghairi shak. Yani watu wa sunan wenyewe wakina Abu Daud wanaona kama ni 70 na ziada kwa rai ya Muslim. Anaendelea anasema Ibn Hajar bid'un wa sab'una min ghairi shak. Watu wa sunan wakina Abu Daud walipokea 70 na ziada bila ya kushakia. Wali Abi Awana fi sahihi min tariqi 76 au 77. Na katika njia nyingine pako shaka kwenye Sahih Abi Awana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam imani ni vipengele 60 na ziada au 70 na ziada. Warajaha al-Bayhaqi. Sasa tunauliza ni riwaya gani, upokezi gani tunachukua hapa? Watu hadithi hawakuacha hata kadogo jamani. Mtu anaweza kusema sasa mambo ya 60 na ziada 70 mbona tuchokesha? Hapana, hii ni ilmu. Warajaha al-Bayhaqi riwayat al-Bukhari lianna Sulaiman lam yashuk. Anasema Imam al-Bayhaqi anasema kwamba kauli ya Bukhari ndio nachukua kuliko ya Muslim katika hii hadithi, kwamba Mtume amesema ni 60 na ziada, kwa sababu mpokezi wa Bukhari hakushakia, amesema tu Mtume amesema imani ni 60 na ziada. Wa fihi nadhar lima dhakarna min riwayat Bishr bin Amr anhu fataraddada aidan, lakin yurajjahu bi annahu almutayaqqan wa ma adahu mashkukun fihi. Anasema pako shaka, lakini pako shaka. Anasema hii ni kauli ya Imamu al-Bayhaqi kurajihisha riwaya ya Bukhari, hatuisalimishi, inastahili kutazama. Kwa nini? Kwa sababu anadai kwamba Suleimani mpokezi wa Bukhari, shekhe ambaye Bukhari mpokea kwake katika isnad hakushakia, lakini pako riwaya ya Bishr bin Amri kutoka huyo huyo Suleiman, naye alipokeaga akawa na shaka 60 na ziada au 70 na ziada. Lakini Ibn Hajar anasema hivi, rajih insha Allah ni kwamba idadi ambayo tunayakini kwa hiyo Mtume amesema ni idadi ambayo Bukhari amesema 60 na ziada, lakini idadi ambayo imepokelewa ya 70, hiyo idadi iko na shaka. Kwa nini? Kwa sababu idadi ndogo imeingia kwenye idadi kubwa. Tukisema Mtume amesema 70, ikiwa rajih Mtume amesema 70, tayari 60 ishaingia. Lakini ikiwa rajih kauli yenye nguvu Mtume amesemaga 60, 70 haikuingia. Kwa hiyo 60 itaingia kwa mujibu wa riwaya ya Muslim, kwa mujibu wa riwaya ya Bukhari, kwa mujibu wa pokezi wa Bukhari na wa Muslim, lazima 60 itaingia. Kwa hiyo njia ambayo tuko na yakini kwayo ni hii njia ya Bukhari, ndio tuko na yakini kwayo, lakini ile njia ya Muslim yenyewe inabakia Iko na shaka. Wa amma riwayatu Tirmidhi bilafdhin 64 bilafdhin 64 fama'lula. Katika sahihi, katika Sunani Tirmidhi yeye aliweka wazi sana kuweka ziada, sema Mtume amesema imani ni 64. Imamu Bukhari anasema, Imamu Ibn Hajar anasema huyo upokezi uko na matatizo, si sahihi. Wa ala sihhatiha la tukhalifu riwayat al-Bukhari. Hata tukisema kwamba haya kuna ulama wamerajihisha ni hiyo njia ni sahihi, tunasema hiyo haitofautiani na njia ya Imamu al-Bukhari, kwa sababu Imamu al-Bukhari anasema 60 ziada. Kwa hiyo 60 ziada hata ikiwa 64 inaingia. Wa tarjihi riwayati bid'in wa sab'ina likauniha ziyada thiqa kama dhakarahu al-Halimi thumma Iyad la yastaqim. Al-Imam al-Halimi na Imamu Iyad wenyewe wamerajihisha riwaya ya Muslim, wakasema tunachukua upokezi wa Muslim 70 na ziada, kwani ni kwa sababu ni ziada thiqa, maana yake ni mtu anakubaliwa, alizidisha kiwango na yeye anakubaliwa. Ni mfano tuko na watu wawili wameshuhudia kisa na wote ni wa kweli. Mtu mmoja akatuletea kile kisa kwa kifupi, mwingine akatuletea kwa urefu. Tutachukua ile kauli ya urefu, hatutakataa ile kauli ya urefu sababu anakubalika. Na maadamu Imamu al-Bukhari na upokezi wake wanakubaliwa, wakasema 60. Imamu Muslim na upokezi wake wanakubaliwa, wakasema 70. Basi tunachukua hii ya Muslim kwa sababu ndio amezidisha elimu zaidi ya Bukhari. Anasema Ibn Hajar hiyo kauli hairidhiwi, idh alladhi zadaha lam yastamir ala aljazm biha, kwani kwa sababu hapa sio ziada ya thiqa, pako shaka. Mtu alipokea kwamba ni 70 ameshakia, la siyama ma ittihadi al-makhraj. Na hadithi ukichunguza utakutana hadithi imetoka sehemu moja, hadithi ni upokezi wake ni mmoja. Upokezi wa Muslim na upokezi wa Bukhari ni mmoja, haitawezekana hiyo ni ziada thiqa. Wa bihadha yatabayana shufufu nadhari al-Bukhari وقد رجح ابن صلاح الأقل لكونه المتيقن. Hapa ndio inaonyesha umuhimu wa zile shuruti ngumu za Imamu al-Bukhari. Inaonekana kama Bukhari kule kuweka shuruti ngumu ndio maana kitabu chake kikawa kina makosa madogo. Na ndio maana hata kitabu cha Bukhari kina hadithi dhaifu ndogo kuliko kitabu cha Muslim. Na ndio maana Imamu Ibn Salah kwenye mukaddima wake wa Ulum al-Hadith amerajihisha kwamba idadi ya Bukhari imesema 60 ndio ambayo ni idadi inashikiliwa, ina yakini zaidi. Hiyo ni faida ya sita. Faida ya sita, naam. Faida ya saba, Mtume amesema swalla salam, imani ni bid'un wa sab'una wa situna shu'ba. Shu'ba bidhamm. Hii shu'ba inabidi uweke dhamma. Shu'ba ay qit'a, wal muradu al khasla au al juz. Shu'ba maana yake kipengele. Na Imamu al-Aini alipanua zaidi kidogo kuliko Imamu Ibn Hajar, akasema shu'ba asili yake ni matawi ya mti. Kana kwamba Mtume anasema imani ni mti ambao uko na matawi 60 na ziada. Na hii shu'ba inabidi ufanye uwe makini sana katika kuitamka kwenye lugha ya Kiarabu, kibadilisha tu kidogo unaenda kwenye maana nyingine, unaenda kwenye vitu vingine. Kwa sababu jamu yake inakuwa ni shu'ab. Shu'ba wingi wake ni shu'ab. Sawa? Ukiweka fatha ukasema sha'ab inakuwa ni watu. Ukiweka kasra shi'b inakuwa ni bonde, kama jinsi walivyotaja maimamu wa lugha. Hata ukirudia kwenye kitabu cha Ibn Faris utaona hilo. Na kuna kitabu cha Imamu al-Baihaqi, kitabu kizuri kweli cha hadithi, kinaitwa Shu'abul Iman. Shu'abul Iman. Kwenye audio zangu za zamani nilikuwa nakikosea hichi kitabu, nilikuwa nakiita Sha'abul Iman. Sha'abul Iman. Nilikuja kutanabahi baada ya muda. Naam. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kilugha nitaka nikumbushe. Faida ya nane, alhaya. Mtume amesema imani ni vipengele 60 na ziada, wal hayau shu'batun min al-iman. Katika hivyo vipengele 60 pako haya, kuona haya. Haya ni katika vipengele vya imani. Kwa nini Mtume Alisema vipengele vya imani ni vingi sana, 60 na ziada. Kisha akataja haya, hakutaja vingine vingi kama swala, zaka, hivyo vipengele vikubwa vikubwa vya imani. Kwa nini anataja haya? Kuna faida kubwa hapa, isikilize. Wa huwa fi lugha alhayai, haya kwenye lugha ya Kiarabu, taghayyurun wa inkisarun ya'tari al-insanu min khawfin ma yu'abu bihi. Haya kilugha ni mtu kubadilika na mtu yani kupooza kwa kuogopa vitu ambavyo, kwa kuogopa kufanya vitu ambavyo anaweza akaibishwa kwavyo. Hiyo ndio haya. Yani haya maana yake haya sio eti kufanya kitu unapata thawabu. Haya ni kuogopa kufanya kitu ambacho watu watakusema. Unasikia? Haya ni kuogopa kufanya kitu ambacho watu watakusema, ndio haya. Na ndio maana kwenye hadithi Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man lam yastahi au idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa kama huoni haya fanya utakavyo. Maanake mtu inabidi kuacha mambo mabaya kwa kumwogopa Mungu. Lakini kama Mungu ndio humuogopi tena, basi ogopa hata macho ya watu. Kuna mtu anakuambia mimi siogopi macho ya watu. Hii ni kauli batili, kauli mbovu. Inabidi uogope macho ya watu kufanya mambo mabaya. Kama umeshindwa kumwogopa Mungu, ogopa basi macho ya watu. Hiyo ni katika daraja ya chini kabisa. Umemshindwa kumwogopa Mungu, basi ogopa macho ya watu, na hiyo ni afadhali. Hiyo ndio kisi Ibn Hajar ameendelea anazungumza. Kisha akaendelea anazungumzia haya, kuna maneno nayaacha mpaka akafikia kusema wa fi shar'i, haya kwenye sheria, khuluqun yab'athu ala ijtinabi alqabih, ni tabia inamsababisha mtu kuacha jambo libaya. Wayamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhil haqq, ni tabia ambayo inamkataza mtu kumfanyia upungufu mwenye haki. Subhanallah, maanake kumchelewesha mtu deni lake, hiyo sio katika haya. Ukimchelewesha mtu deni lake na uko na uwezo wa kumlipa, ni sio katika haya. Na mengineo mengi katika mambo ya kuwapunguzia watu kwenye haki zake. Walihadha, katika haki zao. Walihadha jaa fi alhadith alakhar, na ndio maana ikaja kwenye hadithi mtu akasema sasa haya zote ni nzuri. Kuna haya zinamkataza mtu kusema haki. Kuna haya zinamsababisha mtu anapokonya haki yake. Mfano, unaweza kuwa unasikia haya kumdai mtu pesa yako, haki yako imekwenda. Sasa je, hiyo haya inakubalika? Msikilize Ibn Hajar anakuambia kwenye Fathul-Bārī mjalada wa kwanza karatasi 529, katika hadithi Mtume anasema alhayau khairun kullu, haya zote ni nzuri, zote haya yote ni nzuri, kuwa na haya ni nzuri, ni vizuri. Fa in qila alhayau min algharaiz fakaifa ju'ila shu'batu min aliman. Mtu anaweza akasema haya ni maumbile jamani, kwa nini haya imewekwa kama ni vitendo vya imani? Ujiba bi annahu qad yakunu ghariza wa qad yakunu takhalluqa. Tunakujibu naam, haya inaweza kuwa ni maumbile kwa baadhi ya watu na pia inaweza kuwa kwa baadhi ya watu ni tabia, kwa sababu pako tabia nyingi ambazo ni maumbile. Mathalan kuwa mkweli, kuna mtu yeye ni mkweli tu, sio kwa kusikia dini jinsi nilivyosema, pako hata makafiri ni wa kweli. Tumeiona hii tabia kwa wazungu wengi ni wa kweli, yani anasema tu ukweli, sio kusema tu anasema ukweli kwa sababu ya kumwogopa Mungu, ni kafiri, lakini maumbile yake amezoea kusema ukweli. Na haya ndio hivyo. Hautaniambia kwamba kwa sababu haya inakuwa maumbile kwa baadhi ya watu, kwa hiyo sio ibada, au ukweli ni maumbile baadhi ya watu sio ibada. Hata kwamba ni ibada. Na haya japokuwa kuna baadhi ya watu wameumbwa na haya, hata kabla hajasikia kama dini imehamasisha haya, lakini yeye ana haya tu, tunaambia wewe ulifanya vizuri, basi inabidi ushindikize haya amesema Ibn Hajar ili upate thawabu, kwa sababu sio kila mtu akifanya ibada anapata thawabu, ibada nzuri. Mathalan kama kutoa sadaka, kutoa sadaka ni ibada. Kafiri anaweza kutoa sadaka anapata thawabu? Hapati. Kwani kwa sababu akushindikiza baadhi ya mambo. Na ndio haya ndio hivyo. Mtu anaweza kuwa na maumbile ya haya, upate thawabu katika hiyo ibada ya haya mpaka ushinikize baadhi ya mambo, ndio haya anayataja Ibn Hajar. Walakin isti'maluhu ala wifqi ash-shar' yahtaju ila iktisabin wa ilmin wa niyya fahuwa min al-iman lihadha. Ukiwa na haya ukaitumia ile haya ukaweka nia, mimi natumia hii haya kwa sababu nipate thawabu na Uislamu umenihamasisha kwayo, basi inakuwa katika imani na unapata thawabu. Walikaunihi ba'ithan ala fi'li at-ta'a wa hajizan an fi'li al-ma'asi, ufanye haya katika mambo yako, kwani kwa sababu unajua hii haya inasababisha mtu kufanya vitu vizuri na inamkinga mtu kufanya vitu vibaya.
Wala yuqalu, na mtu asisubutu kusema rubba hayain yamna'u an qawli alhaq au fi'li alkhair. Haya, kuna haya sio nzuri, inaweza kusababisha usiseme haki au usifanye khairi. Lianna dhaka laysa shar'iyya, eti kwa sababu hiyo sio sharia. Fa in qila, mtu anataka kusema hivi, lima afradahu bidhikri huna, kwa nini haya ndio imetajwa kwenye vitu vyote vya imani ikatajwa jina na Mtume swalla sallam akasema haya ni katika imani, kwa nini ametaja yenyewe tu? Ujiba bi annahu kadda'i ila baqi shu'ab. Wallahi haya ni ibada tukufu. Mtu mwenye hana haya aanze kumuomba Mungu dua aimpe. Kwa hii darasa la leo mtu akasema kwa nini Mtume amesema tu haya, akaacha swala, akaacha zaka, akaacha ukweli, akaacha vile vitendo vyote vya vizuri vizuri, akataja haya, akaacha hata la ilaha illa Allah katika upokezi huyu wa Bukhari. Tunamjibu, tunamwambia kwa sababu haya katika vipengele vyote vya imani inavitumikia, inavisaidia. Haya ndio itasababisha wewe usali. Utaona haya bwana, watu wanaonaje msikitini mtaenda kusali. Haya ndio itasababisha umpe maskini. Mimi niko na pesa, huyu yuko ananiomba bwana, nikikama simpi watu wananitizama, unampa. Haya ndio itafanya uwe mkweli bwana, nikisema uongo nitakuja kuna nini kuaibika. Haya subhanallah, haya inafanya mambo yote ya imani. Bwana kama bwana acha ni slimu, naona pako haya, naona pako watu wananitizama, nikibaki kafiri unaslimu. Haya ni tabia, haya ni ibada tukufu. Mtu ukikosa haya kwa kweli utafanya mambo ya maajabu sana. Anasema Ibn Hajar, idhil hayyu yakhafu fadihata dunya wal akhirah fayatamiru wa yanzajir. Mtu mwenye iko na haya huwa anaogopa fedheha ya dunia na akhira, anafata amri na anajikaripia kufanya mabaya. Ukijua tu mimi nitasutwa siku ya kiyama mbele ya watu, mbele ya waja wote, unakuwa na haya. Ukijua tu mimi hapa dunia watu wataniona vibaya, unaacha kitu kibaya. Wallahu almuwaffiq, Allah tuwafikishe kwenye haya. Wasayati mazidun fil kalami an alhaya fi babi alhaya min aliman ba'da 11 baba. Hizo darasa la haya ni darasa ya kuonyesha vipengele vya imani. Na sabia mlango, sabia milango 11, patakuja mlango tutazungumzia kuhusu ibada ya haya. Tutaipanua kwa urefu na kwa uzuri na dalili zake nyingi. Kuna mlango unasema babu alhayai min aliman kwa Sahih Bukhari. Utakuja baada ya milango 11. Mlango haya ni katika imani, haya ni katika imani. Usikose huo mlango kwa kweli, utafaidika sana. Kama una haya utafanya makosa mengi. Faida ya 9, na ni faida nyeti, sijapata kuiona, inashinda zote kwa kweli. Hii faida inashinda zote. Subhanallah. Anasema Qadhi Iyad, takallafa jama'atun hasra hadhihi ash-shu'ab bitariq al-ijtihad wa fi al-hukm bikawni dhalika huwa al-murad su'uba wala yaqdahu adamu ma'rifati hasri dhalika ala tafsil fi al-iman. Anasema Qadhi Iyad, kuna baadhi ya watu wamejikalifisha kutazama na kuhesabu vipengele vyote vya imani kama vinafika 70 au 60. Anasema wamejikalifisha, maana yake kwamba walifanya kitu ambacho haihitajiki kwacho. Anasema Qadhi Iyad, na kutojua hivyo vipengele vyote haipunguzi lolote katika imani. Anaendelea anasema Ibn Hajar, walam yattafiq man adda shu'ab ala namtin wahid wa aqrabuha ila sawab tariqatu Ibn Hibban. Anasema watu wamejitahidi kusabia vipengele vya imani, lakini hawakwenda kwenye mstari mmoja. Lakini njia ambazo ni za karibu sana ni zile amekusanya Ibn Hibban, ametwahidi Ibn Hibban akasema nimekaa chini kasabia zote. Kwa hiyo tunazitaka Ibn Hibban ziko wapi zimesabia? Wallahi kusijua ni jambo la muhimu, kwa sababu unapofanya kitu unakijua ni vyema. Tena naomba watu waandike hivi vipengele vyote kwenye madaftari yao. Anasema Ibn Hajar, lakin lam naqif ala bayaniha min kalamihi wa qad lakhastu mimma awradahu ma adhkuru wa huwa anna hadhihi ash-shu'ab tatafarra an a'mali alqalb wa a'mali allisan wa a'mali albadan. Anasema sikuyaona maneno ya Ibn Hibban mwenyewe kwa kitabu chake, lakini watu wamenukulu kutoka kwake. Wamenukulu kutoka kwake. Na hivi vipengele vya imani vyote utakutana vimegawanyika vipengele vitatu. Pako vipengele vya imani au vitendo vya imani vya kiroho, na pako vya kiulimi, na pako vya kimwili, yani viungo. Fa amalu alqalbi fihi almu'taqadat wan-niyat. Ukitazama kwenye vitendo vya roho pako mambo ya aqida, mambo ya nia. Watashtamil ala 24 khisla au khasla. Tuanza kuhesabia vipengele hivi vya Mtume amesema 60 na ziada, na katika upokezi wengine 70 na ziada. Vipengele vya imani 70 na ziada. Hauwezi kuvipata hivi hivi, vikusanye uvinukulu, vinastahili darasa kamili hivi vipengele. Nitavizungumza mbio mbio sababu dakika zishaniishia. Lakini mtu mwenye ataweza kutunga khutba, kutengeneza khutba, kuzungumzia tu vipengele vya imani kama jinsi alivyoviandika Ibn Hajar al-Asqalani. Na ukirudi kwa Imamu Abu Muhammad al-Aini kavitaja vizuri zaidi kuliko Ibn Hajar, kwa sababu Imamu al-Aini wal haqq ahaq an yuqal, haki ni vyema izungumzwe. Kweli kitabu cha Ibn Hajar kimeshinda maalumat kitabu cha Abu Muhammad al-Aini, lakini tartib, upangaji wa kitabu, Imamu Abu Muhammad al-Aini kitabu chake akipanga vizuri kuliko Imamu Ibn Hajar. Maana ukirudia kwenye kitabu cha Imamu Abu Muhammad al-Aini utaelewa zaidi kuliko Ibn Hajar. Ibn Hajar amechanga elimu akaichanga changa, hakuiweka kwenye mstari ili kumrahisishia mwanafunzi. Na hayo maneno nimekuwa nayaona nikawa nashindwa kuyazungumza mpaka nilipomsikia shekhe wetu, mwalimu wetu Allah muhifadhi Salih al-Usaimi anayasema, na mimi tajarra'tu alayhi, nikafika na thubutu ya mimi kuyasema. Tuanze vipengele vya imani ambavyo vinaambatana na roho. Viko 24 alivyovikusanya Ibn Hibban, 24. Na ukirudi kwa Ibn Hajar amekuchokesha, hakutaja manamba vizuri. Nimejisaidiza kwa Abu Muhammad al-Aini ndio nikaweza kuyataja manamba vizuri. Wewe ukisoma tu kitabu cha Ibn Hajar katika hii pointi utashindwa kuvihesabu, utakutana umehesabu zaidi ya utavifikisha ni 100 au zaidi ya 70. Kwa hiyo upangaji huu ambao utasikia na upanga nimeutoa kwa Imamu Abu Muhammad al-Aini, Allah warehemu wote. Tuanze vipengele 24 ambavyo vinaambatana na roho. Al-imanu billahi, kwanza kumwamini Allah. Wayadkhulu fihi al-imanu bidhatihi wa sifatihi wa tauhidihi bi annahu laysa kamithlihi shay. Katika kumwamini Mungu kuna vitu vinaingia. Kumwamini Allah yeye na kuamini sifa zake zote amejisifia kwazo, na kukubali kwamba peke yake ni mmoja, hana mfano, hafanani na yeyote. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wa'tiqadu huduthi maduna, inabidi ukubali kwamba kinyume na Allah vimekuja, vimekuwa havipo. Kila kitu kinyume na Allah kimekuja baada ya kuwa kilikuwa hakipo. Wanadamu wamezaliwa, minyama imezaliwa, miti imeota, malaika wameumbwa, arshi imeumbwa. Hivi vyote vilikuwa havipo vikaja. Lakini Allah yeye peke yake ndio hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini vitu vingine vyote vina mwanzo na vina mwisho. Na pako maneno mazuri wanasema ulama, ni kama tunaweza tukaita fukaha alfiqhiyya, kama Kiswahili tunasema kitandawili, Tanzania wanasema chemsha bongo, na sisi tunaweza tukaicha chemsha ilmu. Inastahili kuwekwa hii, na mimi naizungumza hapa, nitaiweka kwenye baadhi ya magrupe. Inasema hivi, kuna kitu ambacho hakina mwanzo wala mwisho, na kuna kitu ambacho kina mwanzo na mwisho, na kuna kitu ambacho kina mwanzo hakina mwisho. Ni vitu gani? Naam. Wal imanu bimalaikatihi, kitu cha tatu kuamini malaika zake, wa kutube, na kuamini vitabu vyake cha nne, wa rusuli, kuamini mitume wake cha tano, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini makadara ya khair na shari cha sita, wal imanu bil yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa yadkhulu fihi almas'alatu fil qabri, na katika hii point panaingia masala nyingine ya kuulizwa kwenye kaburi. Uamini kama utaulizwa kwenye kaburi. Mtu mwenye aamini kama ataulizwa kwenye kaburi, huyo kuna upungufu wa imani, hakufikisha vile vipengele 70 na ziada. Wal ba'thu, Kuamini kama utafufuliwa, wanushuru ndio inaingia yote kufufuliwa, walhisabu, kuamini kama utahesabiwa, walmizanu. Kuna watu hawaamini kama pako mizani, wanasema kwamba ni uadilifu, hawana upungufu wa imani. Wasiratu, kuna watu hawakubali kama pako sirat, upungufu wa imani. Na pia hata kwenye masala ya kaburi, kuna watu hawaamini kama kwenye kaburi pako masala wataulizwa watu, na upungufu wa imani. Naam. Cha nane, waljannatu wan nar, kuamini pepo na moto, kuamini kama pepo na moto upo. Kuna watu wanaamini pepo na moto kwa upungufu, tena Waislamu. Usiseme watu wanasema ni si Waislamu, ni Waislamu. Kuna watu wanakuambia pepo na moto hivi havipo, vitaumbwa siku ya Kiyama. Wako ni Waislamu. Huyu ni upungufu wa imani. Na kuna watu wengine wanakuambia pepo na moto vipo, vitaumbwaga kweli, lakini viko na mwisho. Watu wa peponi watakaa peponi miaka na miaka, na watu wa moto watakaa miaka na miaka, lakini mwisho watakufa wote. Pepo itabomoka na moto utabomoka. Na watu aya kwenye Qur'ani, wako na aya kwenye Qur'ani. Si darasa langu hilo. Kitu cha tisa, mahabbatullah, kipengele cha tisa cha imani, kumpenda Mungu. Walhubbu walbughdhu fihi, cha 10, kumpenda mtu na kumchukia kwa sababu ya Allah. Wa mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu cha 11. Wa i'tiqadu ta'dhimihi, na kuitakidi kumwadhimisha mtume. Wa yadkhulu fihi salatu alayhi, na kumsalia mtume unapomsema ni katika imani. Ukiona mtu amsalie mtume, huyo imani yake na upungufu. Watibau sunnati, na kufuata sunna zake. Ukiona mtu afuati sunna za mtume, kuna upungufu kwenye imani yake. Kitu cha 12, wal ikhlas, kufanya vitu kwa sababu ya Mungu. Wa yadkhulu fihi tarku riya wan nifaq, katika ikhlas panaingia kuacha kujionyesha na unafiki. Kitu cha 13, wat-tauba, kutubia. Kitu cha 14, al-khawf. Kitu cha 15, yani al-khawf, kuogopa, kumwogopa Allah. Kitu cha 15, ar-raja, kumtaraji Allah, kutaraji khairi zenye ziko kwa Allah, kutaraji moto, kuogopa moto na kutaraji khairi, pepo. Inabidi vitu viwe sawa sawa kwenye roho yako. Usikali tunaogopa moto utanichoma, ukaishi duniani bana uko mnyonge, kama kitu unavyoishi wasufi. Na usiishi bana unajipa serious, mimi ni wa peponi kabisa, mimi sina noma. Na unaweka kakijiti kwenye meno kana kwamba unatoa nyama, eti utaingia peponi uko unafanya maasi. Inabidi haya mambo yote uyafanyie balance, yawe sawa sawa. Uwe na uoga wa Allah na utaraji thawabu zake. Wa shukr, kwa kitu cha 16 kumshukuru Allah. Wal wafa, kutimiza, kitu cha 17. Kitu cha 18 as-sabr, kusubiria. Mtu mwenye anasubiri kuna upungufu wa imani. Na kitu cha 19 ar-ridha bil qada, kuridhia yale ambayo Allah tabaraka taala kupangia. Kitu cha 20 wa tawakkul, kumtegemea Allah. Kitu cha 21 warahma, kuwa na huruma. Kitu cha 22 wa tawadhu, kujishusha. Wa yadkhulu fihi tawqiru al-kabir wa rahmatu saghir. Katika kujishusha kunaingia kumheshimu mkubwa na kumhurumia mdogo. Ikiwa mtu huna heshima na wakubwa, uko na upungufu wa imani. Ukiwa mtu huhurumii watoto, makonzi unawapa, piga makofi, huna lolote wewe. Yaani maana yake huna na huruma na watoto, wewe uko na upungufu wa imani. Ya subhanallah, mambo yote yanakosekana. Haya mambo yote maana yake kusema yajulikane kama katika imani hayajulikani. Ndio maana unaona umuhimu wa kuyaweka haya mambo kwenye madarasa na kwenye makhutab. Hayasikilizi, ni vigumu kuyasikia haya mambo mtu ameyatolea darasa hasa akasema vipengele vya imani ni hivi, mimi sijawahi kumsikia, anza kuwa yupo. Ibn Hibban, Mungu amrehemu kwa kutukusanyia mambo, Mungu amrehemu. Katika kujishusha tarukul kibri wal ujub. Katika kujishusha ni kuacha kiburi na kujiona wewe ni wewe. Kuna watu ni Waislamu lakini wanajiona, upungufu wa imani. Kitu cha 23 wa tarukul hasad wa tarku alhiqd, yani kuacha kumhusudu mtu na kuacha chuki kwa mtu. Na kitu cha 24 taruku alghadab, kushusha hasira yako. Kuna mtu anakuwa na hasira haraka. Sasa mimi nakuwa na hasira, nasirika mimi nina jazba. Unajisifu kuwa na jazba, sio katika imani, uko na upungufu wa imani wewe. Naam, hivyo ni vitendo 24 vya imani. Vya upande wa roho. Vipande tunaenda kwa vya upande wa ulimi. Anasema Ibn Hajar, wa amalu lisani watashtamil ala sab'i khisal. Ama vya ulimi ni visaba. At-talaffudhu bitawhid, ulimi wako inabidi utamke kwamba Allah ni pekee.
Wa tilawatul Qur'an, kusoma Qur'ani. Muislamu yasome Qur'ani kuna upungufu wa imani. Wa ta'allumul ilm, kusoma elimu, kutafuta elimu, kusikia mawaidha Sheikh ni katika imani. Mtu mwenye asikiagi mawaidha huyo kuna upungufu wa imani, au hasomi vitabu ana upungufu wa imani. Mtu mwenye kusoma vitabu vingi ana imani kuliko mtu mwenye hasomi. Wa ta'limu, pia kusoma, ta'allumul ilm, kusoma elimu. Wa ta'limu, ukijua usomeshe, kutoa mawaidha, kutoa khutba, kusomesha, kutoa madarasa ni katika imani. Mtu mwenye afanye hivyo anakuwa hana imani. Ukipata kidogo japokuwa hujakuwa sheikh ukamfikishia mwenzako ni katika imani, lakini ukipata kidogo ukamuogopa kumfikishia mwenzako ni katika upungufu wa imani. Ya subhanallah. Sikiliza haya maneno Ibn Hibban, Allah amrehemu. Wa dua, kuomba dua ni katika imani. Kuna mtu mwingine anasema nishasikia maneno anasema baadhi ya watu, si makadara Mungu ashamaliza, unaomba dua ya nini? Unakaa unakaa msikitini unaomba dua ya nini? Kama Mungu ashakupangia utapata, utapata, acha kujisumbua. Hiyo ni katika upungufu wa imani ndugu. Wa dhikri, kukaa unamdhukuru Allah, adhkar sabah wal masaa, za asubuhi, jioni, baada ya swala unamdhukuru Allah. Kuna mtu anajisimamia, upungufu wa imani. Wa yadkhulu fihi alistighfar, pia kumuomba Mungu msamaha inaingia katika dhikri. Na ya saba, wajitinabu lahu, kujiepusha na mambo ya upuuzi, mambo ya miziki, mafilamu ambayo hayana faida, kukaa mnateta, usutwa, kusengenya, fukunyuku, hayo mambo yote yako yanapunguza imani. Wa a'malu albadan watashtamil ala 38 khasla. Tumalizie vipande vya imani upande wa mwili wa viungo vinavyoonekana uinje, viko 38. Minha ma yakhtassu bil a'yan wa hiya 15 khasla. Pako vipengele ambavyo ni vya mwili vinaambatana na kila mtu kivyake, lazima ufanye na wewe kila mtu, na hivyo vipengele viko 15. At-tathiru hissan wa hukma, kujitaharisha, kutawaza ni katika imani ndogo, kujisafisha kiroho na kimwili. Roho yako inabidi iwe na usafi, unajisafisha na unafiki, unajisafisha na ukafiri. Pia kutawaza, kuoga janaba ni katika imani ndogo. Wayadkhulu fihi jinabu najasati, pia kujiweka mbali na najisi. Unapostanji inabidi ustanji vyema, usijiachi tu hivyo hivyo patupu, haja ndogo inakurudilia au hustanji vizuri. Hiyo ni katika upungufu wa imani. Mtu mwenye si msafi ni mpungufu wa imani. Subhanallah, watu wanajua ni mpungufu tu wa akili na imani. Jambo la pili, sitrul aura, kusitiri sehemu zako za siri, kusitiri utupu wako ni katika imani. Mtu mwanamke wa Kiislamu anavaa, anaonyesha mwili wake, yani nguo inasifia mwili wake, ni upungufu wa imani huyo. Au Muislamu mwanaume anavaa nguo ndefu inaburuta, anaikogota, ni upungufu wa imani. Tatu, wassalatu fardan wa nafla, kusali sala za faradhi na za sunna ni katika imani. Kuna mtu anasali tu faradhi, asali sunna, ana upungufu wa imani. Na kuna mtu sana mwingine amezidisha, anasali sunna hasali faradhi. Ya subhanallah. Wazakatu kadhalik, kutoa zaka ya faradhi ile ya wajibu na ya sunna ni katika imani. Wa fuka riqab, fuku riqab, kumwacha uhuru mtumwa. Waljud, kujitolea. Wayadkhulu fihi it'amu at'am wa ikramu dhaif, kulishiza chakula, kumkirimu mgeni ni katika imani. Kuna mtu anamkimbia mgeni wake, pungufu wa imani. Wasiyamu fardan wa nafla, kusaumu tano, hilo la tano, kusaumu saumu ya faradhi na sunna ni imani. Kuna watu tuko kwenye Shaabani hivyo hawasaumu. Kuna watu hawasaumu bidha, saumu ya Alhamis, Jumatatu hawasaumu, ni katika upungufu wa imani. Walhajj, kuhiji ni katika imani. Jambo la sita. Wal umratu kadhalika, jambo la saba, umra, kwenda umra na nyinyi katika imani. Mtu kuna uwezo kwenda umra huendi, upungufu wa imani. Watawaf, kuzunguka Kaaba, kitu cha nane katika imani. Wal itikaf, kulala itikafu msikitini, hiyo ni kwenye Ramadhani ndio inakaziwa zaidi, hata katika siku nyingine ukiweza. Mtu mwenye alala itikafu kuna upungufu wa imani.
Watimasu lailatul qadr, kusali unatafuta lailatul qadr, unaomba dua, ni katika imani. Walfiraru bid-din, kukimbia na dini yako. Ukiona sehemu ambapo dini yako itazorota, unakimbia, unahama, unafanya hijra. Wayadkhulu fihi alhijra min dari shirki, inaingia katika hili kuhama, unatoka kwenye nchi ya shirki. Ukiweza kwenda kwenye nchi ya Kiislamu ukatoka kwenye nchi ya shirki, ni katika imani. Lakini wewe ukifanya hivyo unasema hizi ndio naziridhia, ndio nchi nzuri nazipenda hizi nchi za Kiislamu, sitaki, sitaki. Hiyo ni katika upungufu wa imani. Naam, ikiwa imelazimika kama jinsi ilivyo ulimwengu wa leo, hawatakubalia nchi ya Kiislamu uende kuishi bila visa na nini na nini, sawa. Lakini bila dharura unakataa kuishi kwenye vijiji vya Kiislamu ni katika upungufu wa imani. Wal wafa'u bin nadhr, kutimiza nadhiri ni katika imani. Watahari fil imani, watahari fil imani, na kuchungilia imani, kuchunga imani istoki ni katika imani. Sheikh, unaogopa kuishi sehemu ambapo imani itapunguka, au unaogopa kuishi, unasikia hii sehemu ina mziki mwingi, imani yangu itateremka, unahama. Wa adaul kafarati, na kufanya vitu vya kafara ni katika imani. Wa minha ma yataallaqu bil ittiba' bil atba', na kuna wengine ambayo yanaambatana na mtu mwenye kufata, mfuasi. Wa hiya situ khisal, na vyenyewe viko visita. Cha kwanza ataafufu bin nikah, kujilinda na zina kwa kuoa ni katika imani. Wa minha ma yataallaqu bilittiba', na kuna vitu vingine vinaambatana na we kufata, yani vinafata kitu kizuri, yani manake chenyewe sio kitu kizuri binafsi, kwenye nafsi yake sio kitu kizuri, lakini kinakuelekeza kwenye kitu kizuri, kinasababisha ufanye kitu kizuri. Mfano kuoa. Kuoa hata makafiri wanaoa, lakini wewe ukaoa kwa sababu ya kujikinga na zina. Kuoa hata wazinifu wanaoa. Hivi utaniambia ndoa ya kafiri anapata thawabu? Hapati thawabu. Kristo akioa hapati thawabu. Mtu mzinifu anaoa tu kwa sababu wasimsemi, anapata thawabu? Hapati thawabu. Lakini wewe ukaoa kwa sababu ya kujikinga na zina, unapata thawabu. Kwa hiyo ndoa inafuata kujikinga, sio ile ndoa yenyewe ni kwenye imani moja kwa moja, yenyewe inafuata. Walqiyamu bihuquqi aliyal, kuwahudumia familia. Kutupilia familia katika imani ndogo ndogo, lazima uhudumie familia yako. Wabiru alwalidain, kuwatendea haki wazazi. Wa fihi ijtinabu alhuquq, hilo ni la tatu, kujiweka mbali na kuwavunjia wazazi haki. Wa tarbiyatul aulad, kulea watoto ni katika imani. Lakini unakutana mtu anazaa anatupa, mtu anazaa anatupa watoto. Yesu katika imani, upungufu wa imani. Lazima uelewe watoto wako ukiwazaa. Wasilatu rahim, kuunga udugu ni katika imani. Unakutana mtu kuna ndugu zake hawaungi undugu, hawasalimii, hawajulii tabu wala shida, huyo ni upungufu wa imani. Wa mutabatul jamaa, na kitu cha nimeruka, turudi. Wa ta'atu sada, hiyo ni ya sita. Au rifq bil abid, kuwatii bosi wako. Mfano wewe mtumishi wa kazi, inabidi umtii bosi wako wa kazi kwenye mambo ambayo sio maasi. Kuna watu unakutana mtu anatoroka kazini wakati hujaenea, anapiga simu kazini, anasema uongo kama anaumwa, kumbe haumwi. Yote ni katika upungufu wa imani. Au rifq bil abid, au wewe ukiwa juu ya watu inabidi uwahurumie, kama ukiwa shefu wa watu, bosi wa watu, msimamizi wa watu, wahurumie katika imani. Kama wahurumie katika imani, upungufu. Kuna mtu anakutana yeye ni directeur au ni mudiru wa sehemu, anawafanyia unyonge na ukali watumishi wake. Wa minha ma yataallaqu bil amma, na pako nyingine ambayo inaambatana na watu wa kawaida wa maraia. Wa hiya saba, na yenyewe ni mambo masaba, 17 khasla, ni mambo 17. Alqiyamu bil imra ma'a al adl, mambo yanaambatana na maraia. Inabidi wewe ukiwa kiongozi wa maraia, inabidi ukiwa na waraia wako, ukiwa na wafasi wako, inabidi uwe mwadilifu, ni katika imani. La kwanza hilo. Wa mutaba'atu naam. La kwanza ni kuwa mwadilifu na waraia wako. Walqiyamu bil imra, na kuchukua uongozi. Kuna mtu iko na haki, ana ustahili uongozi, lakini anaukimbia, ni katika upungufu wa imani.
Wa mutabaatu, jambo la pili, wa mutabaatu aljamaa, kufata umoja. Usipingi umoja. Kuna mtu ana tabia kupinga umoja, yeye kila siku ni kipinga, yani yeye kila siku anajibagua katika upungufu wa imani. Wa ta'atu ulil amri, kuwatii viongozi wako ni katika imani. La tatu hilo. La nne, wa islahu baina nnas, kusuluhisha baina ya watu. Kuna mtu anaona watu wamegombana na waacha watajijua, imani pungufu. La nne hilo. Wayadkhulu fihi qitalu alkhawarij walbughat, inaingia hii katika kuwaua wa makhawarij. Ikibidi kiongozi wa Kiislamu anakutumia kuwaua makhawarij, msiwaache kusema Waislamu wenzetu tunawaua, kawaueni hao, kiacha ni katika upungufu wa imani. Walmuawanatu ala albirri, kusaidiana kwenye wema ni katika imani. La tano hilo. La sita, wayadkhulu fihi al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kuamrisha mazuri na kukataza mabaya katika imani. Wa iqamatu alhudud, na kusimamisha mipaka ya Mungu ni katika imani. La saba hilo. Naam. Wal jihadu, inaingia jihadi na yenyewe inaingia ni katika imani. Wa minhu almurabata, kulala rondo, kulala kwenye kambi, unachunga dola ya Kiislamu au unachunga Waislamu ni katika imani. Wa adau al-amana, la tisa, kufikisha amana ya watu katika imani. Ukivunja kila amana ya watu ni katika upungufu wa imani. Wa minhu adau al-khumus, zile fungo za jihadi tano, zile mali za jihadi zina mafungu matano kama kisi Allah alizitaja kwenye sura Al-Anfal, unazifikisha kama ipasavyo kama ukiwa kiongozi. Walqardu ma'a wafaihi, jambo la 10, utakapokopesha lipa deni la watu. Kuna watu hawalipagi madeni, ni upungufu wa imani Sheikh. Hataki kulipa deni la watu, anapiga chenga na kwepa. Hiyo ni tabia ya Wayahudi kama jinsi Allah alivyoisifia kwenye sura tu Al-Imran. Wa ikramu aljar, kumkirimu jirani yako katika imani. La 11, mtu mwenye anawauzi majirani kuna upungufu wa imani. Wa husnul muamala, kuishi na watu vizuri, usi mkakamavu, katika imani. La 12, wa fihi jam'u almal min hillihi wa infaqi almali fi haqqihi, pia kukusanya mali kwenye halali, maana kufanya kazi za haramu ni katika upungufu wa imani. Na mali ukiipata itoe kwenye haki. La 13 hilo, usiwape wapi watu wote mali, watu hovyo, watu maasi, unapa watu mali unapoteza mapesa mengi kwa sababu ya mambo ambayo hayafai. Wa minhu tarku tabdhir wal israf, kuacha pia katika imani usifanye israf na kupoteza mali. Waraddu salam, pia kuitika salamu. La 14 ni katika imani, mtu akutolea salamu itika. Kuna mtu aitiki salamu, mimi simuitikii. Watashmitu al-atis, kumwombea dua mtu anapotoa chafya, yarhamukallah, katika imani. La 15 hilo. Wakafu al-adha 'anil nas, kuacha kuwaudhi watu. La 16. Wajtinabu lahu, kujiweka mbali na upuuzi. Wa imatatu al-adha 'anil tariq, na kutoa uchafu njiani. Hilo Mtume amelisifia kwenye hadithi kwenye sehemu zingine, fahadhihi 69 khasla. Ukisabia hivyo vyote vipengele utakutana vipengele 69. Wa yumkinu addaha 79 khasla bi'tibari ifrad ma dhumma ba'dahu ila ba'd mimma dhukir, wallahu a'lam. Vipengele 69 kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi ya alipokea Bukhari, imani ni vipengele 60 na ziada, na 9 inaingia katika ziada, na wewe unataka vijalie vikawa ni 79 ikawafikiana na hadithi ya Muslim. Kwani ni kwa sababu ukichukua vile vipengele, kuna vipengele ambavyo ni viwili viwili tukasabia ni kimoja. Unaweza kuvichukua vile vipengele ukaviachanisha ukasabia ni viwili, vikawa vyote ni 79, ikawa riwaya zote na upokezi wote sahihi wa Bukhari na Muslim. Subhanallah, wakati umeenda mbali sana, tumalizie, tuna faida fupi za mwisho. Faida ya 10 katika Muslim, ukirudia hii hadithi hii utasikia Mtume anasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba a'laha la ilaha illa Allah. Imani ni vipengele 70 na ziada. Cha kwanza ni la ilaha illa Allah. Si unasikia sasa? Kumbe hivi vipengele vyote vizuri vizuri tumetaja, kama havina la ilaha illa Allah, havina imani, havina Uislamu, havina faida Sheikh. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Na kipengele cha mwisho ni kutoa Uchafu njiani. Mimi nilikuwa nasoma hichi kipengele, nilikuwa nasoma hii hadithi nikajifikiria, nikasema subhanallah, kutoa kitu ambacho kitamuumiza Muislamu njiani ni katika imani. Vipi watu ambao wanawauzi Waislamu wenzao kwa maneno mazito, kwa kuwatukana, kwa kuwateta, kwa kuwasengenya? Wa fi hadha isharatun ila anna maratibaha mutafawita. Hii hadithi ukirudi kwa Muslim ni dalili ya kuonyesha kama imani vipengele vyake vinatofautiana na viko vingi. Na faida ya 11 ya mwisho, fi al-isnad al-madhkur riwayatu al-aqran, faida ya upokezi watu hadithi. Kwenye hadithi hii utakutana pako upokezi wa watu ambao ni aqran, wenye wameishi sehemu moja, mashehe wenye wanafatana, yani watu ambao wako kwenye wakati mmoja, wana elimu wote pamoja, huyu anatoa mawaidha hapa na huyu anatoa mawaidha, wakapokea wote. Yani maana yake hapa kwa ishara kubwa sana watu hadithi kwamba washehe tu tunasikiana sisi kwa sisi. Usimwone shehe mwenzako anatoa mawaidha unasimama, hapana. Hapana, kwenye hadithi sio hivyo. Katika hii hadithi pako upokezi wa watu ambao walikuwa kwenye daraja moja. Wa hiya Abdullah bin Dinar an Abi Salih li'annahuma tabi'iyani. Abdullah bin Dinar kapokea hadithi kwa Abu Salih na wote walikuwa ni matabi'i wawili. Fa in wujidat riwayatu Abi Salih anhu swara min al-mudabbaj. Ikiwa kama na Abu Salih naye alipokea kwa Abdullah bin Dinar, hiyo hadithi inaitwa kwenye mustalah hadithi mudabbaj. Hiyo isnadi inaitwa mudabbaj. Imamu Ibn Salah rahimahullah kwenye kitabu chake cha Muqaddima alitaja vipengele vya hadithi, nauu za hadithi 65 kama dhakira ikunifanyia khiana. Akataja kipengele cha 42 takriban, akasema almudabbaj. Almudabbaj manake ni mimi napokea kwako na unapokea kwangu. Yani manake sisi tuko kwenye makamu moja, tuko kwenye sehemu moja. Manake sisi tuko mashehe, mimi nasikia mawaidha yako na mimi nasikia mawaidha yako. Ya subhanallah. Manake anaenda kutoa mawaidha, anasema hichi kitu nimesikia kwa shehe fulani ambaye ni shekhe pamoja nami, au shekhe anasema hichi kitu nimesikia kwa fulani. Hivi vitu kwa leo ni vidogo, havipo. Lakini kwenye elimu ya hadithi wanatufundisha tuvirudie, tusisahau. Unamsema shekhe ambaye mko kwenye sehemu moja, mko kwenye daraja moja, unasema hichi kitu nimesikia kwa shekhe fulani. Na sisi tumeanza kukiigia, walillahi alhamd. Warijaluhu min Suleiman ila muntaha min ahli almadina wa qad dakhalaha albaqun. Na faida nyingine kwenye isnadi hadithi kuanzia kwenye upokezi ni watu wa Madina. Tumalizie darasa hapo, wala hatuache swali moja. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nimesema kwamba hakuna swali hata moja, lakini Sheikh Umar inaonekana kwamba swali lake ni la muhimu sana. Hata basi tulikaribisha na unasema
Abu Huraira radhiallahu anhu anasema
naam.
ma min ashabi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam ahadun akthara hadithan anhu minni illa ma kana min Abdillah ibn Amr fa innahu kana yaktub wala aktub. Sasa sijui hapa inakuwa vipi, na jinsi tunavyofahamu kwamba Abu Huraira ndio mtu wa kwanza kwa hadithi nyingi.
Naam. Swali zuri hilo, na ni swali hilo lile moja tuliongeze lingine kutokana na wakati umeenda mbali sana. Kwa kweli Abu Hurairah kasema hivyo ala dhannihi, kwa kudhania kwake yeye, kwa sababu yeye hakuwa anajua yenye alikusanya, hakuwa anajua yenye alikusanya. Taban unaweza kumuona mtu kana huyu ananishinda elimu kwa dhana yako wewe, lakini watu wakifanya uhakika wa kina na utaratibu watakutana unamshinda wewe. Pia inaweza kuwa katika tawadhu, katika kujishusha, na ukichunguza hata kwenye ukitazama kauli ya itakuwa ni kauli ya ima mmoja katika mashekhe wa Bukhari, sio Yahya ibn Mu'in, atakuwa ni Ali ibn Madini. Ali ibn Madini Bukhari aliwahi kusema kwamba mahtaqartu nafsi illa inda hadha sheikh, sikuwahi kudhalilisha nafsi yangu isipokuwa nilipoikaa kwa huyu jamaa. Yani nikimsikia Ali ibn Madini anazungumza ilmu ya ilal na vinginevyo, nadhalilisha nafsi yangu. Walipomwambia Ali ibn Madini akakataa, akasema da'u qawlahu, hiyo ni kauli yake tu, lakini huyo hamna mfano wake. Lam yara mithla nafsihi, hajawahi kuona mfano nafsi yake, hajawahi kumuona, hajawahi kukutana na mtu ambaye huyo mtu anamzidi, hajawahi. Na wewe unajua kama ukikutana na mtu ambaye unamzidi, ukimsikia sio huyu anamzidi. Sababu Bukhari yeye hakuwahi kukutana na mtu ambaye anamzidi.
Hivyo ndio kisi anavyosema Ali ibn Madini kama kisi alivyonukulu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye mukaddima. Ala kulli hal, tunaweza tukajibu jibu mbili kama jinsi nilivyozijibu bila kuziweka kwenye uzuri. Acha nizirudie kwenye uzuri. Zipo jibu mbili ambazo zinanidhihirikia sasa hivi. Ya kwanza, labda Abu Hurairah amesema hivyo ala dhanni, kwa kudhania kwamba huyu mtu maadamu anaandikaga na mimi kitabu chake sijakiona, sijakisoma, basi atakuwa huyu ameandika mengi kuliko mimi. Hiyo ni jibu la kwanza. Na jibu la pili inaweza kuwa ni tawadhu, kujishusha. Kwa sababu mtu wanasema ulama katika alama ya upungufu wa akili, kama vile alivyoandika Imam Abu Layth Samarkand, katika alama ya upungufu wa akili mtu kujisifu sifu, mimi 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 mimi, na ndio kauli mtoa Ibilisi lain peponi, kwa sababu ya kujisifu na kwenye rehema za Allah. Wallahu aalam. Sijui kama kuna na jibu lingine, maana bwana Umar na wewe kwenye hadithi tunakutegemea.
Tunashukuru Sheikh, ile ilikuwa linanichanganya sana.
Barakallahu fika, jazakallahu khair, wassalamu alaykum warahmatullah.